Kwa wale ambao hamnifahamu kwa majina naitwa Eric Stafford Mwasambili. Mimi by professional ni daktari ambaye nimemaliza Muhimbili mwaka 2023 MD. Lakini kwa bahati mbaya baada ya kumaliza sikutaka kuendelea na nilitakiwa niende nilifanya pre-intern exam, ikabidi niende, ilikuwa natakiwa twende hospital kwa ajili ya kwenda kutibu sasa ili uweze kupata leseni ya kuwa daktari. Lakini lilichotokea ni kwamba wakati nasoma nilianza kufanya hii biashara ni mara baada ya kumaliza mwaka wa pili, maana kwa Muhimbili pale MD ndo tough year. Kwa baada ya kumaliza ile tough year, ukiingia mwaka wa tatu mnaanza kurotate hospitali. Kwa hiyo nikaanza biashara, ambapo tulivyoanza biashara ilikuwa ni uwinga, ambapo uwinga wa kwamba mwanafunzi mwenzako anauza PC, unainunua, unaenda kuuza kwa bei kubwa. Yani used like wewe PC yako unanipa bana, mimi nina shida na hela, naenda kukuuzia. So ilikuwa ni mwaka 2020, 2021. Yani 20 kuingia 21 ndo tulianza hii biashara. So as I'm speaking now, hii ni registered company ambayo inajulikana kama Ubepari PC Company na mimi nikiwa kama CEO. Hii kampuni imekuwa founded na naweza nikasema ni madaktari. Yaani nikisema kwamba mimi ndo nimeifikisha hapa nitakuwa mwongo. Japo unajua watu ambao nimekutana nao pale Muhimbili wengi wanapenda kwenda kutibu. Yaani kuriski kama hivi nilivyofanya mimi, nobody alikuwa yuko tayari. Ndio maana hata mwenzangu pale Tyson yeye alienda intern ana leseni. Baada ya leseni ndo kaacha kutibu, lakini mimi nikasema no, I'm not going. So kilichotokea ni kwamba wakati tunaanza hii biashara ya PC mwaka 2020, mwaka 2021 tulikuwa hatu import, nilikuwa sina source yoyote kutoka Dubai, lakini pia sikuwa na supplier kutoka Kariakoo, yani kwamba nilikuwa labda ni winga wa mtu fulani, nachukua PC ofisi ya mtu fulani. Ilikuwa ni mtu ananiletea nauza. Ya maana wanafunzi wenzangu ilikuwa ni scale ya pale pale Muhimbili. Sasa ilikuwa ni kama source ya income at first. That's why hata name Ubepari ilitokea pale. Ilikuwa ni kama source of income. Lakini muda ulivyozidi kwenda nikajikuta kama na enjoy, yani kwamba ninapopata ile pesa na furahi. So nikawa na fall in love na hichi kitu. Nakumbuka my earliest customer tulikuwa tunauzia room pale hostel Muhimbili. Tukaenda tukaenda tukaenda, lakini baadaye PC za kununua kwa mtu sio wote wanaouza PC ikiwa iko vizuri. Kwa hiyo kuna changamoto za hapa na pale, mtu anakuja anarudisha PC. Sasa hiyo changamoto ikanibidi nianze kutafuta sourcing, wapi nitapata PC kwa bei rahisi ili niweze kuwauzia, kwa sababu kila mtu sasa anajua kwamba fulani mwaka wa tatu anauza PC. Na foundation ya Ubepari PC imeweza kufanikiwa kwa sababu my biggest supporter wakati tunaanza hii biashara walikuwa ni wanafunzi wenzangu, wengi walikuwa wananunua PC kwangu. Sikuwa na wateja wa nje. The idea ya kutengeneza Ubepari PC company account kwa ajili ya kuuza sasa kwa Watanzania ilikuja baada ya biashara kwamba unakuwa na mzigo, lakini ili uuze pale Muhimbili inatakiwa usubirie wanafunzi wakipokea boom. So inamaanisha unakuwa na 2 month ambazo unakuwa uko na mzigo na huna wa kumuuzia. Ndio ikaja idea kwamba okay, I needed to create a account, but I didn't know hii account naitengeneza, what will I do with it? Kwa sababu nilikuwa sijui sasa nikitengeneza account so nikipost ndo napata mteja. There are people ambao nilikuwa nawaangalia walikuwa sio wafanyabiashara za PC kwa sababu sikuwa niko connected na wafanyabiashara wa PC. Baada ya kucreate account tukaja na kitu cha tofauti. Biashara ya PC mwaka 2020 2021 ilikuwa inafanyika kwa matangazo ya picha. Yaani kwamba watu wanapiga picha inapostiwa, ndo unatakiwa nataka PC, naomba picha, kwa unapiga picha, anayepiga picha kali ndo anayeuza.
And my big fishes wote ambao walikuwa wanafanya biashara Kariakoo, hiyo ndio ilikuwa system yao ya kufanya biashara, ni picha. Nani kama mlikuwa kuna watu wamenunua PC muda muda kitambo 2020 hizo, ilikuwa sio kama saizi mnavyoona. Watu walikuwa wanapiga picha ndo zina nilikuwa unatakiwa compete, yani kama unaingia market unatakiwa compete nao kupiga picha kali ili bidhaa zako zitumike na watu wengi, afu ukiweka na kalogo kako kwa inakuwa inakuuza. So tukasema, how are we penetrating kwenye hii market ambao tayari kuna watu wamesha dominate? Hata upige picha kali vipi, kuna watu ambao ulikuwa uwezo ukawafikia. Tutawaona hapa. Walikuwa wanafanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Ubepari PC tukaja na strategies ambao tukasema tutafanya matangazo kwa njia ya video, yaani kwamba unashika PC alafu unaongea. Ndio hichi kitu ambacho mnakiona sasa hizi, na hichi kitu kimeshape how our business ya laptop imekuwa hapa nchini Tanzania. Nadhani wote mtakuwa mashahidi. Everyone ambaye anafanya biashara ya PC saizi, humu kuna wauzaji wa PC wote wanatumia ad ya kuongea. "Hey, mambo vipi? Hii ni HP EliteBook 840 G5, tunapatikana sehemu fulani." Nadhani kila mtu anaona hicho kitu. It was not like that before. Ilikuwa ni picha. So we invented this, tukaliinvent computer business kwa kufanya matangazo kwa namna ya video ambazo tulikuwa tunatengeneza kwa ajili ya kutosheleza katika algorithm ya Instagram. Tulikuwa tutumiagi sana TikTok zamani, ilikuwa ni Instagram afu unafanya promotion. Kwa hiyo mpaka leo hii tunavyoongea, up to date, hii ndo system ya kufanya biashara kwa saizi. Kwa vijana wote ambao wanafanya biashara saizi kwa kuzungumza kama hivi, we inspired them. Nadhani biashara zingine zilikuwa zinafanyika kwa video. Si, I don't want to say kwamba eti si nilikuwa nafanya biashara. Wengine nadhani walikuwa wanafanya kwa kuongea, lakini kwa PC we started this in Tanzania and ikatutofautisha na mabig fish ambao walikuwa wamedominate hii game. Kuna iCare ambaye mpaka saizi ni big fish huyu. Anauza kwa kupost bado picha. Nadhani tutakuwa tunamfahamu, si ndivyo? Anafanya vizuri sana. These people ndo walikuwa wanatu inspire kipindi tunaanza kufanya biashara, tuliwakuta kwenye game. Kuna kina Laptop Center, nadhani huyu hapa ndo kila anayeuza PC Kariakoo alikuwa anatumia picha zake. Wanaofanyia biashara Kariakoo wananielewa. So ilikuwa ni ngumu sana kupenetrate hii market bila kuja na ile strategy. And up to date picha zao ni kali sana za PC. Kuna Laptop Plaza, kuna Laptop Tanzania. Wote hao walikuwa wanafanya hizi biashara kwa kupiga picha, na hata ukitembelea page zao you will see they have great picture and they wame keep your consistency ever since. Na mimi hata ukiangalia Ubepari PC ukirudi chini sana 2020 huko utakuwa unaona nilikuwa na post picha. So, picha zingine zinakuwa zao. Unaona? Anatumia picha zao na post na promote, anakufuata inbox. Laptop Plaza shainifuata, wewe toa hiyo PC yangu hapo. Unaona? Kwa hiyo ilikuwa ni challenge. So we invented kufanya biashara kwa kutengeneza matangazo ya kuongea in Tanzania na tumeishape game mpaka sasa hivi kila mmoja anaona. Kila anayefanya biashara ya PC anafanya matangazo kwa namna hiyo. Sasa ndani ya siku 365 days huu mwaka maanisha 2025, Ubepari PC kutokana na strategies ambazo tunazifanya za kufanya matangazo ya video ambapo nimeona urahisi wake, ndio maana we are not going back kusema tupige picha, kwa sababu tumeona ni advantages. Mteja akishaona video haombi picha, atakuuliza tu labda how is the condition, vitu kama hivyo, lakini kuomba picha ni mara chache sana akishaona video. Lakini akiona video ni rahisi kuomba, akiona picha ni rahisi kuomba video. Kwa hiyo tukawa tumesimplify hapo. So katika siku 365 days Ubepari PC tumeweza kufanikiwa kuuza unit 4,000 pre-orders na sales za ofisini. Kwa nchi kama Tanzania ambayo market ya PC ndo inakuwa, hizi ni namba nyingi sana. I hope wanaofanya biashara watakuwa wananielewa. Kuuza hata PC mbili kwa siku it's a blessing, right? It's a blessing. Lakini we have tried to shape kwamba kama watu wanaweza wakauza simu 20 kwa siku and simu na PC, I can say simu it's more of hobbyist. Mimi ukiniambia naona ni kama hobbyist kwa sababu If it's help us to make money, ni kwa watu wachache sana ambao wanajua kwamba bana, I have to value my time na hichi device nitumie kutengenezea pesa, labda ndio hivyo nirekodi au nifanyaje. Lakini tofauti na hapo ni kama hobbyist. Lakini laptop ni something ambacho when you have it, I don't know huwa kinatokea kitu gani, lakini you'll always think about doing something. Unataka kujifunza Photoshop, unataka kujifunza video editing, unataka kujifunza kurender games, ambapo ukiwa labda na interest na hicho kitu games, unaweza ukafungua na weka gaming shop watu waje kucheza, lakini it all comes with a laptop, right? Watu wanataka wewe uinstalle games. Kuna watu vyuoni wanaishi kwa kuinstalia wenzao games, kuingizia PC Windows, lakini simu sidhani kama wakishana ile kwamba wanaofanya biashara ya PC sidhani kama ina hizo. So we managed to sell 4000 units kwa mwaka 2026, 2025, ambapo tunaweza kusema hii ni unit ambayo hatujaifikia before. I want to be honest. Ni namba nyingi sana kwa nchi ambayo teknolojia, hata wanafunzi ambao tumeanzisha keynote ya Keep Thinking Different, tunaenda tunauliza SSD ni nini, RAM ni nini, hawafahamu, lakini ni A players ambao wana 1 za tatu za nne Muhimbili pale. These are large number. So yote imekuwa possible kwa sababu yenu. Hii ina maana kwamba katika kila masaa mawili there is someone in Tanzania anafikiria about Ubepari PC. We are selling 2 units. After every 2 hours we are selling 2 units. I don't know how do you take it, but it's a wonderful, right? Having people thinking about you every 2 minutes, every 2 hours. Even if kama hatununua, lakini inamaanisha sisi kila baada ya masaa mawili tunauza unit mbili, ambapo kwa siku ni PC 11. Ni numbers nyingi sana. So hii strategies ambazo sisi tunaitumia na ambacho tutakiongea hapa, tunaamini hata ambao ni wafanyabiashara wapo ndani wakienda kutumia itawasaidia, hata kama usipopata hizi namba, lakini you will be somewhere ambapo uta feel proud of yourself. Tukija kwenye website and social, Tanzania teknolojia haijakuwa. Ndio maana huu ni uwanja ambao yani kama watu wengi tutataka kujiinvest huku tutafanikiwa mapema sana, kwa sababu watu wanaweza kuona kama game is full, but the game is not full. Yani tuko milioni 60, sisi tumeuza unit 400, unit 4000. You can see there are a lot of people hawana PC. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wanakuwa wanashindwa kukifahamu. I will give you a short story. Mwaka 1975 Steve Wozniak na Steve Jobs walivyo invent personal computer, it was a hobbyist. Hawakuwa na purpose kwamba hii PC itaenda kufanya mtu aedit video, atafanya Photoshop. Hawakuwa na hicho kitu kwa sababu hata program za Photoshop, za video editing, CapCut, Premiere Pro hazikuwepo. Si mnanielewa? Hazikuwepo. So it was a hobbyist thing kwamba kila mtu anatakiwa na personal computer, but for hobby. Hakuna kazi ambayo utafanyia. Sasa invention ile ni kwamba ndio hivyo, watu walikuwa na passion wakainvent for hobby, watu wanunue tu wawe na PC, kwa sababu PC zamani zilikuwa ni corporate, ambapo alikuwa anatengeneza PC alikuwa ni IBM 2 personal computer imegunduliwa na yani personal computer PC kwa ajili ya matumizi ya mtu. Naomba muwe mnanielewa, PC kwa ajili ya matumizi ya mtu binafsi. The founder ni Apple Company kwa ajili ya mtu binafsi, ambapo ikawa ni Apple One. So ilikuwa ni hobby, lakini mwaka 1979 baada ya kutengeneza succession ya Apple 1, Apple 2, sales zili grow sporadically, yani waliuza units nyingi kulinganisha na mwaka ambao ilikuwa founded. Kwa sababu gani? There is someone anaitwa Bob Frankston, kama mnamfahamu, kama mnafuatilia history, aligundua spreadsheet. Spreadsheet nadhani wote tunafahamu what is spreadsheet, right? Yani kwamba you can put your data there, your names, your details, you can make calculations. So once people realize, wow, these things can do this, ndio ikapush sales. Watu wakaona okay, then sio hobby tena, kumbe it can do something, right? Ambacho kitakuwa ni very meaningful. Kitu kina unaweka data zina kucalculatea, it's something wonderful.
So ile ilifanya mauzo ya PC yaongezeke. Kwa hiyo tunakuja kwetu. Sio kwamba watu hawana PC kwa sababu hawataki kuwa na PC, lakini ni kwa sababu they don't know the solution ambayo wataipata kupitia kuwa na PC. Kwa mfano, Mange anayeuza vitu nanili dukani pale. Dubai mimi nimeishi mwaka mzima. Even hizi small shops zinakuwa zina zile kale kakupa risiti kale kana kuwepo. Yaani anaweka inventory yake yote mule. Na maana control kila stock, hata PP Panadol ana control. Lakini sisi huku Mangi huwezi ukamwambia kuhusu masuala ya PC, ya kuwa na PC, anakuona unaniletea vitu gani? Lakini mimi nadhani sisi tuna nafasi ya kuwapa wao elimu kwamba you need it. Ukiona hii utatengeneza your inventory list, utaweza kuwa unafanya tracking ya mauzo yako, kitu gani. It's like that. That is how we push kuuza zaidi. Lazima tuoneshe kwamba kama ukinunua hii PC itakuwa ni solution to what. So tukija kuna website and social, Ubepari PC tulivyoanza tulikuwa tuna website, lakini website yetu ya kwanza ilikuwa ni ya kishikaji, ya pili tena ikawa ya kishikaji. As we are speaking now hatuna website. So tuna find A players ambao watatengenezea website ambayo itakuwa ni international, ambayo ni simplicity na mtu anaweza akaitumia kwa urahisi. So this is an opportunity. Kama kuna mtu yupo hapa atatunanili. Lakini tukija kwenye socials, mitandao ya kijamii, there are people ambao walikuwa wanafanya vizuri sana katika hii tasnia yetu ambao tumewaona wakati sisi tunafanya biashara. Mojawapo ambao mimi labda nimeingiliana nao, nimekutana nao katika manunuzi Dubai, kuna Mtaasisi, nadhani wote mnamfahamu. They are doing very well. Kuna Simu Kitaa, si ndio hivyo? Tunawafahamu, wanatoa elimu ya simu, wanakuwa wanawasaidia watu kufanya manunuzi, si ndio hivyo? In fact ndio walikuwa wamedominate game naona kwa masuala ya social. Au sivyo? When we was speaking about phone, lazima utamfikiria hata kama utanunua sehemu nyingine, lakini you know them because ya kazi ambazo walikuwa wanazifanya. So Ubepari PC tukasema tunafiti vipi kwenye hii market ambayo iko hivi tayari kuna watu wamedominate, tunaona kina Simkitaa huko, kuna Mtaasisi, kuna wengine wengi pia wanafanya vizuri, lakini naongelea wale ambao namba zao ziko juu, au sivyo? Tunafiti vipi? Tukaja na strategies kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu, tukasema kuna mtu anaitwa Regis McKenna. Regis McKenna anasema kwamba the best marketing is education marketing. Ndio ile tunarudi kwamba ukishamwambia mtu hicho kitu unaweza ukakitumia vipi, kitafanya kitu gani, ndio unafanyaje? Unauza. The best marketing is education marketing. Tutasema tuta invest kuna education, tukaanza kitu kinaitwa Tech Tech ambacho kila mmoja anafahamu. Let's do this. Impact yake ni nini? Impact yake katika kampuni ya Ubepari PC kwenye Instagram imeweza kufanya tuweze kupata visit milioni 180 m na followers 520K in 6 months we are speaking. Kwa sababu by that time tunaanza tulikuwa tuna 100,000 followers mwezi wa 6 mwaka huu tulikuwa tuna 100,000. Kwa hiyo tumeweza kupata visit 180, followers 520,000. Numbers don't lie. The best marketing is education marketing. Kama tunataka tuongeze idadi ya kuuza PC kwa wateja wetu, sio kwa kupromote kwa hela nyingi ikae muda mrefu. Ndio kitu ambacho kiko kwa mentality ya vijana wengi naona wanafanya biashara ya PC sasa hizi. Yaani kwamba nitangaze alafu niweke bei rahisi, unanielewa? It doesn't work like that. Apple wana sell vitu vyao ni very, yani price ni premium, right? Na maana watu wengi hawana devices za Apple's, lakini they're still the 4 trillion company as we are speaking today, ahead of Microsoft, si ndio? Ahead of Amazon, ahead of any other tech company, ukiachana na Nvidia ambayo yuko on top. So the best marketing is what? Tunakubaliana na hicho kitu kwa sababu ya hizi namba. Sio hivyo tu, tumeweza kupata followers 665K, 362K followers katika TikTok, ambapo visit ni 665K. Tukija katika Facebook tumepata views milioni 52 ambao ni sana 147K. Tukija katika YouTube tumepata ndo tumeanza saizi. Sasa hii YouTube story yake iko hivi.
Tulivyoanza Keep Thinking Different Keynote campaign pale Muhimbili, manager wa CRDB wa NMB pale Muhimbili ni mshikaji wangu toka tunasoma hivyo, kwa tunajuana juana. Kanambia bana, hizi tech zako nataka uniletee flash uniwekee kwenye PC zote. Unaona? So nilivyo figure out nikasema kwa nini ametaka hivi? Nikaona ha, mtu akiingia hapa kuna posti nyingi, ni ngumu sana kupata posti fulani ambayo nitoe elimu mwezi mmoja nyuma. It's a lot of scrolling. Si ndio hivyo? Ndio maana mtu anaona kwamba bora niwe nazo zote hii nirahisishie. Kwa nikasema okay, so someone must find kwamba kisha kama alikisikia ni kwamba labda how to unlock your phone, huku ukaweka title labda how to unlock your phone, inakuwa rahisi kufanyaje kuipata. Na tukatengeneza YouTube channel ambayo ina kama haina muda mrefu, ilikuwa poge, lakini hatujai kuwa active nao, lakini tumeanza kuwa active nao saizi ni kama wiki ya tatu. Saizi ina subscriber 1000 as we are speaking, na views total za video zote ni 70.2K. Lakini this is our target kwa next year, kuhakikisha kwamba zile tech ambazo tunazipost katika hii mitandao ya social inakuja hapa. These numbers tell us kwamba we are number one tech company ambayo inafuatiliwa Tanzania kwa namba. We are number one tech company ambayo inafuatiliwa, inaongoza kufuatiliwa. In less than 6 months tumeweza kufanya hichi kitu. Tumewasurpass majiant ambao walikuwepo and we want to do more. Lakini pia kama kuna mfanyabiashara take it. The best marketing is education marketing. Okay? Sasa ambapo ndo tunaingia kwenye main ya kuja hapa sasa. Katika 6 years ya sisi kuwepo kwenye hii game ya PC, vitu ambavyo tumeobserve ni kwa watu ambao tuko tunaona wanafanya biashara, hata sisi at some point tulifanya hivyo. Wauzaji wengi ni macapitalist. Unajua sisi ni ubepari, lakini we are not ubepari. Nitakwambia tutapata jibu kwa nini we are not ubepari. Unajua ubepari ni mfumo wa uzalishaji ambao uko unahitaji mtaji ili uendeshe, si ndio hivyo? Ni unyonyaji, si ndio hivyo? Capitalist country yote ni ya kinyonyaji, lakini sisi sio wanyonyaji. It just come this name to inakuja this way, lakini I will explain why. So over 6 years tumeona kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye game ya PC nchini Tanzania. Tukasema okay, we are doing right, let us sisi to focus na maisha yetu. Kweli tukafocus na maisha yetu, lakini akasema no, until when? Yaani kwa nini hichi kitu kiendelee? Watu wanauza PC kwa ku prioritize pesa kuliko ile huduma ambayo anaitoa. People they after money kuliko huduma anaofanyaje? Anaoitoa. Mtu haangalii kwamba this product iko na quality, haangalii kwamba this product nimemuuzia huyu mteja haina quality, lakini anavyorudi natakiwa niwe naye niweze kumsaidia. Haangalii kwamba nikimpoteza huyu mteja kwa kumpa product ambayo sio quality, nakuwa nimefanya withdraw kutoka katika kampuni yetu, tumempoteza yule mteja. Kwa sababu mteja ukimtreat vibaya anawaambia watu 11 by average, yaani ukimfanyia huduma mbaya, lakini ukimhudumia vizuri anawaambia watu wawili, kwa sababu vitu vizuri siku zote huwa haviendi, you understand? Lakini tukasema sasa sisi position yetu kama tumeweza kushape vyote vile, hapa tunafanyaje hichi kinachoendelea? Tukasema kwanza tuangalie comparison ya PC jinsi zinavyouzwa kwenye market. Kwa mfano HP 840 G5 ofisini kwetu ambao ni Glass Touch kwa i5 generation 8 8GB kwa 256 tunauza 750,000 ikija na ofa tano ambazo ni accessories zinazokusaidia kutumia PC, kwa sababu tunaamini kwamba mtu ukimuuzia PC anahitaji accessories, peripherals ambazo zitasaidia matumizi ya PC, and hii ndio imekuwa stand out ever since we started this company. Tunatoa offer. Yani no matter even our profit margin ni ndogo, lakini tunasema no, this is our key competitive strength ambao people they know us about. So we'll always keep that way. And hii haina maana kwamba tutasell our laptop zikiwa na price ya juu. Inauzwa 750,000 ikiwa na ofa tano, ambapo ni mouse ya Logitech original, tuna AirPod, tuna mousepad, tuna flash ni 64 GB, kwa sababu tunaamini ukisema, unajua kuna ile bora nimpe mtu, unachukua hata ka flash ka 4 GB unampatia si bure. Lakini tunasema no, people they want quality product. That's why you guys you are paying us so that we can give you a good and quality product. Lakini ukiangalia, sikutaka kuzimention kwa sababu nikaona itakuwa ni conflict of interest. So kampuni X anauza 800K tulivyopitia katika mitandao yao, na offer tumeona ni free installation za software pamoja na mouse. Sasa free, uwezo kumpa mtu not ready to use. Free installation of software. Software must be installed kwenye kitu anachoenda kutumia mteja. Hatuwezi tukasema hiyo ni kama bonus, right? Na mouse. We are not sure kama kweli wanatoa au vipi, lakini the price is 8K, 800K. Na tukija hapa kampuni Y tunaona inauza 850K. PC ile ile ambayo pale PC wanauza 750K. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba maybe cheap is bad, wanauza vitu ambavyo sio vizuri. I will give you a reason. Baada ya kumaliza Muhimbili pale nishaliambia kwamba sikuenda hospitali. Nilienda wapi? Nilienda Dubai. Nikasettle kule kwa mwaka mzima. 2023 mpaka 2024. Nikasource vizuri. Nikaangalia how, kwa sababu kuna kitu ambacho watu wengi hawakifahamu ndani. I want to be honest with you kwa sababu nimekuwa Dubai and I want to tell you kwamba I know this game more than anyone. Wauza PC wengi wa Tanzania hawa import laptop direct wenyewe. Most wananunua hapa au ana mshikaji wake aliendaga Dubai amepata masupplier watatu wangapi, anakuwa anawatumia, wanamtumia mzigo, ndio wanafanya hivyo. Ambapo hiyo ya kutumiwa mzigo imeanza saizi saizi. Kipindi kile mimi niko kule haikuwepo hivyo. Yaani market nzima I'm only Tanzania ambaye na rotate na rotate. So I know how these people are pricing their product. Yaani wenyewe PC, is there anyone anajua kwa nini PC inakuwa priced in that way inakuwa priced? Kuna mtu yote anafahamu? PC inakuwa priced kwa specification. Yaani wenyewe hawauzi hii body. Wao wanauza RAM, SSD, kwa anaweka bei ya RAM ni shingapi, SSD ni shingapi, kioo ni shingapi, unaona, keyboard ni shingapi, ndio ina sum up kumpa price ya kuuza PC. So if you know RAM iliyowekwa mule ni DDR4, the price ya market ni kiasi fulani. SSD iliyowekwa humu ni aina fulani. You know hii PC natakiwa niuzie kiasi gani. Lakini hicho kitu kilikuja with research, kwa sababu tunajua ndo faida ya kusoma. Unajua, nikwambie kitu kimoja, mtu anaweza kusema Ubepari PC imekuwa succeeded kwa sababu jamani daktari amesoma, ni msomi. Guys, elimu hii inaweza kama imenisaidia asilimia 10, kwa sababu kama nisingetoa hichi kitu ambacho kiko kichwani, delusion ya kujiona mimi ni msomi, tusingefika hapa. Yaani imesaidia kwa hatua 10 kwamba over yule ambaye hajaenda shule, kwamba unapofika somewhere when you see people wame succeed, you see how wanafanya kazi zao, si ndio hivyo? Unaangalia, kwa sababu kuna chifu mmoja ambaye alinifundisha mimi OT, daktari wa mifupa, ni neurosurgeon, alikuwa kule Moi kama mnaijua. Wakati na rotate Moi, aliniambia kwamba unafanya biashara lakini ungesubiri umalize. Lakini what I believe ni kwamba kama utachukulia approach ya kufanya biashara kama tunavyo approach wagonjwa utafanikiwa. Yaani kama vile vile mteja akija, tuna demographic data, unaitwa nani, umetoka wapi, miaka yako, si ndio hivyo? Tunakuja kuna intro, tutake kujua kwamba je, ushaikuwa na chronic disease yoyote, yaani ugonjwa wote wa muda mrefu, si ndio hivyo? Kilichokuleta hospitalini ni nini? Aya, tuelezee ilianzaje hiyo nanili ambayo imekuleta hospitalini. Mimi ilikuwa hivi na hivi na hivi. Okay, ilikuwaje? Ilianza taratibu taratibu au haraka? Eh? That approach inavyoenda, the way tunavyo build ile kuangalia kumtrick yani mgonjwa mpaka tumeweza kupata diagnosis kwamba huyu mtu ana malaria, mpaka tunapofika ile conclusion. Ukiapproach business in that strategies utafanikiwa. Ndicho kitu ambacho aliniambia. At first sikuweza kumuelewa kwa sababu he was not doing good, na sisi tulikuwa ni part ya wale watu pia. Unajua, kwa sababu nini kinasababisha hichi kitu? Tanzania hatuna capital, wengi tuko kwenye surviving mode. Yani ili uwe na purpose ya kuchange lazima uwe tayari ufikiri kuhusu leo nitakula nini. You understand? Lakini ukiwa katika hiyo purpose, kwa sometimes unaweza kuwa unafanya hivi vitu lakini sio kwa sababu they want to do so, lakini ni kwa sababu tuko kwenye survival mode. Yani nikisema eti nianze kuchange the world for the better now na sina chochote mfukoni, Itakuwa ni michezo kwa kweli. Sijajua kama kwenu ina resonate. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ambayo inafanya watu wengine PC zinakuwa overpriced. They don't care about mteja kupata nanili quality product, ni kwa sababu tu katika survival mode. Yani mtu anatafuta hela ya kula, hela ya kulipa kodi, hela ya usafiri, awaze kesho nitafikaje sehemu hii. Sasa hii inakuja kufanya hii biashara tunakuwa more focused kwenye pesa kuliko kutoa huduma bora kwa wateja. Kwa sababu we are not business people, hatujasomea biashara. Mimi kila siku najifunza. Kwa sababu nasema mimi sio mimi si I don't know even masuala ya tax na people na kampuni ambazo nimeziajiri. I don't know anything kwa sababu nimesomea mwili wa binadamu, sio masuala nini ya biashara. So every day tunajifunza. Kwa hiyo sababu ya sisi kuuza PC bei hii na wao wanauza bei ile ni kwa sababu sio kwamba hazina quality, lakini kwa sababu tuna import. Nimwambia hakuna Mtanzania, hakuna mfanyabiashara Tanzania ambaye ana import. Alafu tuna watu ambao wako Dubai. Mimi nina apartment Dubai ambao mpaka sasa hivi as we are speaking kuna mtu yuko kule anaitwa Yuda, ambapo yeye kila siku lazima aingie market. Kila siku lazima aingie market. Nadhani mnaona kuna pre-order, kitu tumeanzisha pre-order. Why we started pre-order? Ndio hivyo tena tumereinvent computer business. Hakukuwepo na mtu anayefanya pre-order kwa sababu tuliamini kwamba hatuwezi tukawa na kila aina ya PC au kuna zile PC has move. Hatuwezi tukawa nazo, lakini watu wana preferentials wanazozitaka. Tunawasaidiaje hao watu wapate wanachokitaka kwa bei tena rahisi, tofauti na ile pesa ambayo tunauza ofisini? Tukaanzisha pre-orders. So tuna mtu kule ambapo anaishi kila siku anaenda market, tunajua PC zinavyokuwa priced, tuna take PC at the best price as soon any guys, they can't manipulate us. Yani like mimi if I nikisema this how much, akaniambia this is 800 dirham. No bro, this I'm giving you 500 dirham. You want to okay 550. Katoka 800 kwa sababu anajua the guy know the game. You understand? Lakini these people kwa sababu hawajakuwepo kule, hawajafanya sourcing, it's hard to do that. Bei utakaopewa ndio unakuja kuuza, si ndio hivyo? Ndio maana prices zinakuwa ziko juu, lakini product zinakuwa zote ni nini? The same. Na unaweza ukasema kwamba labda nikinunua ile pale ndo nitakuwa naipata PC bora. The laptop is not this body, is a processor, RAM, si ndio hivyo? Ndio vitu ambavyo vina facilitate performance ya PC. This PC no matter the price, zote zina performance sawa, au sivyo? Yeah, so hapo una 30% discount kwa kununua PC kwetu. 13%, yani asilimia 13 discount ya ukilinganisha na zile bei zingine. So hiyo ndo problem tumeiona, si ndio hivyo? Hiyo ndo problem ambayo ipo, ambayo kila mmoja nadhani atakuwa ameiona hapo, au sivyo? Sasa tukasema kwa nini hii tatizo lipo? Kwa mtu anaweza akaniambia kwa nini hii tatizo lipo? Eh? Eti guys. Eh? Kwa nini mnadhani hili tatizo lipo lile ambalo tumeliona juu lile? Eh? Okay, sisi tuka find out kwamba wateja kuuziwa bei kubwa, wateja kutojua kwamba PC ikiwa na same specification na performance sawa, no matter nimeuziwa bei gani, na ninachotakiwa ni consider ni specification. Tukasema cha kwanza ni ignorance, watu hawana elimu, na ndo kama hivyo hapa inaingia vitu vingi sana, hawana elimu, lakini pia watu hawajui mimi nanunua PC kwa ajili gani. Bado watu wanadhani PC ni hobbyist, ni luxury, si mnaelewa? Bado hawajui kwamba PC na purpose inaweza ikafanya kitu, inaweza ikasolve a problem. There are people are living for editing video, right? Videos zinaeditiwa kwenye either desktop computer au kwenye laptop. It's tayari ni solution. So kuna ignorance, lakini kuna overpair community people ambao wanakuwa na fixated mindset kwamba in psychology kuna kitu kinaitwa conscious and subconscious mind. Subconscious mind iko 95% control ya nanili yetu ya mwili wetu katika maamuzi yote tunafanya kila siku. Ndio ile unavyoamka tu unakuta umeamka, umeenda umepiga mswaki. You don't even think about kupiga mswaki. Unajikuta tu umeoga, umejishika huko, umejisugua. Ni something ambacho it's not something kama una notice inafanya hichi kitu. Ile unajikuta umemaliza, umepaka mafuta, umeshavaa. That is subconscious. Kwa 95% ina control mwili wetu. So hata kuna watu wanaamini kwamba wao kwa sababu ya walivyoji Fixated katika mindset kwamba kitu kinauzwa bei kubwa ndo sawa, kwa overpay community, lakini kwa sababu wanakuwa hawafahamu. Na nyingine ni unclear laptop purpose. Unajua wauzaji wa PC, nadhani hichi kitu mtakuwa mmekiona, wanasema kwamba hii PC inakuja na RAM ya 16, storage ya 512, lakini hasemi ina solve tatizo gani. Lazima ili market tuongeze watu kununua PC, humu wote tuhakikishe wote mna PC. Lazima nikwambie hii PC itafanya kazi gani, kwa sababu these people waliotengeneza hizi PC sio tena kama hobbyist. Unajua Apple imekuja kuwa company official mwaka 1979, japo imekuwa founded 1975. Miaka mingapi hapo? Imeenda public mwaka 1980. Yaani ndio imeanza kuuza share. Kwa sababu hobbyist mwaka 1979 baada ya kugundulika spreadsheet ikaja kuwa kumbe sisi sio hobbyist. This is business. Ina brings money. Au vipi? Ndio ikaenda public. So ili sisi tuweze kupata hiyo pesa ambayo tunaitaka, lazima tuambie bana, tunavyouza hizi PC tuzispecify. Hii PC sawa ina hizi specification. Lakini PC purposely ni kwa ajili ya mtu gani? Itafanya kitu gani? Itakusaidia kuna kitu gani? Tukifocus kwenye hiyo education ya kutoa elimu, kila mmoja tunaona kuna umuhimu wa kuwa na PC. Kwa hiyo kitu tumekiona hakiko clear bado. We are trying our best na sisi, lakini we want to invest fully mwaka 2026 kwenye hizi sehemu tatu. This is hii keynote ya kwanza, ya pili inakuja mwezi wa tatu, tutaona mwishoni. Tuangalie demo ya kampuni mbili A na B ambapo zinafanya biashara. Kampuni A ndo kampuni ambayo tumeelezea focused on money capitalist, alafu kampuni B ni watu ambao despite the fact kwamba you want LPC, they advise you ni kwa yule mteja ambaye anajua anachokitaka. Unajua wateja wengi pia hawajui wanachokitaka, na ndio maana kinachosababisha wengi wanakuwa wanapigwa au wanapewa kitu, mbona hii haichezi game? Kwa sababu yeye afanyeje? Hajui. Lakini sisi kama wauzaji tuna nafasi ya kueleza kwamba bana, wewe huna hela ya kutosha, ila hii unaoitaka itafanya hivi na hivi na hivi, haitafanya hivi. Kwa mteja ajiue kwamba bana, sasa mimi lakini PC nataka nifanyaje? Nitalipia hivyo hivyo, au sivyo? So let us watch. So nadhani tumeona A ndo hao. Unajua upigaji haunaga dakika nyingi. Yaani hata ukienda Kariakoo unavouziwa sabuni Mtumi muda mwingi anakuambia watu watatukuta hapa. Yaani chap chap. Na ndio maana hii video imeweza kuisha haraka. Kwa sababu unakuja unataka nini? Mimi nataka PC kwa ajili ya game. Ah, chukua hii mteja, yaani muuzaji anakupa kitu ambacho anataka kukiuza yeye. Ah, hii imekaa muda mrefu hii. Itatokaje sasa hii? Ngoja nifanye namna niitoe. Unaona? Nimpe huyu mteja akatumia. Lakini sio kwamba amesikiliza kitu ambacho unakitaka. Na ndio tulichokiona kwa huyu. Kafika tu kapewa, vipi? Ah, hii ndo safi na chaji potee. Lakini huku tunaona mteja ameenda anafahamu kwamba mimi nimetaka PC fulani, lakini kaelezwa pia na mhudumu kwamba na unataka PC fulani, lakini kama ungechukua fulani ingekufaa zaidi kama unafanya hizi, kwa sababu hii ina performance kubwa zaidi kuliko hii hapa, au hii ungepata advantage hii na hii na hii. Unajua, when you tell someone the truth afu ukampa option, yeye akichagua hatakuja hata kwamba atakwambia tu bana, kwa hiyo ulichoniambia pale sema tu hela ilikuwa imekwama, naweza nika top up. Unaona? Lakini ulimwambia ukweli. Kwa hiyo mtu anaweza kaenda hata kukwambia watu 11 kwamba bana, wale watu wamenifanyia chenga chenga, wamenipa kitu ambacho sio sawa. Kwenye medicine kuna mtu anaitwa Hippocrates au oath, ambacho ni kiapo tunakula madaktari. Tunakula tukiwa tunaingia pale white coat ceremony, tunavyoanza first year, lakini pia tunavyomaliza na baada ya kufanya mtihani. Moja ya sheria ziko nne. Ya kwanza ni beneficence, yani kwamba mimi nitaelezea in terms of biashara, yani kwamba no matter kama hii pesa huyu mtu nitaenda kuikosa, kwa kumwambia ukweli kwamba hii bidhaa naitaka mimi sina, sawa, no matter kama nitaikosa, lakini let me tell you the truth, ukweli ni huu hapa. Hicho ndo kitu ambacho I strong believe kwamba tukikiapply wauza PC, watu hawatakuwa na mashaka na sisi kabisa, watatuamini. Hata itakuwa hatuchukulie advantage ya ignorance kuwapa bidhaa ambazo zinakuwa sio kwa ajili ya matumizi yao. Yaani kwa sababu unavyomtibu mgonjwa na outweight, surgery is harm, kwa sababu tunasema no harm, yani kwamba usimuumize mtu. Sawa, ndio maana daktari yoyote anatakiwa akutibu bila kupata maumivu. Hata yeye anavyokuchoma sindano unavyojisikia maumivu, haitakiwi. Anavyoingiza na nilive, anavyotafuta vina kuchoma sindano ile, haitakiwi uumie. Do no harm. Nchi zilizoendelea wana way ambao wanakupaka kina nili kiligocaine ganzi, akikuchoma usikie maumivu yote. Lakini sio tuko tu iko kwenye surgery. So do no harm, usimuumize mtu. Sawa? Usimuumize kwa sababu akitoka amepata kitu ambacho sio chenyewe, unamuumiza. So these things applies pia kwenye biashara. Kwa mimi jinsi nilivyotengeneza, naona kama vina apply kwenye biashara kwamba we have to outweigh beneficence, kwamba to outweigh. Je, huu ugonjwa nikimwachia, nisipompasua huu mkono, nisipomkata, je, nitakuwa nimemsaidia au itamletea madhara? Kama madhara ni makubwa kuliko kumsaidia, unamwacha. Kama nikiacha atapata madhara makubwa, unautoa. Kwa hiyo hicho kitu, na pia sisi tukiwa tunawaambia watu ukweli kwamba bana, unatakiwa ufanye hivi hivi na hivi ili iwe hivi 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 na hivi, we will succeed kwenye biashara. Tutakuza hii biashara kwa kiasi kikubwa sana tukiwa wazi. Tuna humility, tusiwaumize wateja, tuthamini pesa yao. Pesa zao hazituletei vipengele ya maskini ya Mungu wakitupatia. Yaani hata pesa hamna ambayo wakupa imechanika kusema bana hii pesa ina kipengele. Kwa when we think about that humanity, na ndio maana doctors are people ambao wako trusted sana, si ndio hivyo? Kwa sababu hivyo, kwa mimi nikasema I will apply hizi vitu hizi, nita apply huko. Nione itakavyokuwa. In fact, tunamshukuru Mwenyezi Mungu hatupo katika surviving mode. Ndio maana we are doing hivi vitu. Kwa sababu even if we tell muda ambao tumetumia kujiandaa ni takriban miezi 2. Imetutoka a lot of money, lakini we don't count. We do what is right, no matter nani afanye. Na hichi ndio kitu ambacho kila mmoja anatakiwa awe nacho kwamba do what is right. Even other people wanafanya vitu vingine ambavyo ni vya tofauti. Sawa? Hakuna event kama hizi za tech ambazo zimekuwa zimefanyika. This is, yani mafanikio yenyewe kuwepo hapa. Ni mafanikio makubwa, even if hichi kitu ambacho tunakitangaza hakina maana, lakini nyewe kuwepo hapa inamaanisha kwamba tech industry in Tanzania inaweza ikaja kuwa kubwa kama tunavyoweza kuona keynotes za Nvidia, si ndio hivyo? Keynotes za big tech companies zinavyofanya, inaweza ikaja kuwa hivyo hata kwa nchi yetu, kwa watu kuwepo hapa hivi.
Kwamba watu they yani ni kwamba naona tatizo liko kwa wauzaji sio watu, kwa sababu kama watu wamekuja, si ndio hivyo? They want to know kwamba let us find out hivi vitu vinaendaje endaje. So tuna nafasi kubwa sana kama wauzaji wa PC ku make sure watu wanakuwa hawapigwi kama hivyo, wanapata huduma nzuri, kwa sababu hapa tunakuwa tumemade deposit kwenye brand yetu, lakini pale tunakuwa tuna withdraw. Unajua, nikwambie kitu kimoja, kama unafanya hivi kwenye biashara, mimi nina experience kwa sababu kila aina ya njia niliyoifanya nimejifunza. Umenielewa? Kila njia ambayo nawaambia haiwork, nimejifunza kwamba guys, hii haiwork. Ndio kitu ambacho naona intelligent person ambaye unatakiwa uwe nacho ni uwezo wa kubadilika pale unapoweza kuona this way is not right. Mtu yote ambaye anakuwa stagnant lazima atakuja kujutia. Tunaona Apple size company imepotezea kuhusu AI. Ndo kampuni pekee ambayo haizingatii. When we are speaking about 5 years to come or 10 years to come, tutakuja kuona ambavyo market share yake itashuka. Market cap yake itakavyokuja kushuka. Wenzake wote ndo wako huko yani hivi. Kwa sababu ndo habari ya mjini saizi, lakini yeye ameona kwamba bana, unajua. Lakini hicho kitu kilimkosti Intel, tutaona mbele. So I hope mmenielewa hapo. Kwa wauzaji na sisi wauzaji na wanunuzi pia, unatakiwa unajua kwamba mimi nafanya Photoshop. Je, I'm living for Photoshop? Yaani kwamba mimi ili niweze kuishi, nilipe kodi nile, natakiwa niwaeditie watu picha ndo napata pesa. Basi PC unaoitaka kuichukua usije, yaani hata bora kama una hela bora kajipange. Ila kama bana mimi nasoma ila part time nataka niwe nafanya Photoshop nijifunze. Ili nikija kumaliza hapa naweza nika concentrate na Photoshop nikapata the device ambayo kweli inafiti kule. Lakini inakuwa na device ambayo sometime natumia kufanya hivyo vitu. Sawa? So tukiwa na hiyo elimu ya kwa wateja, tutaona mbele. Today mtapata elimu ambayo never before ishaitolewa sehemu yoyote. Tumeandaa vitu ambavyo you will be grateful kuwepo hapa. So tukasema until when hichi kitu kitaendelea. Watu kuendelea kuuziwa bidhaa ambazo hawataki, kuendelea kupigwa. Kuto kusikilizwa bana, mimi nataka PC nikafanye photo na, mimi nasoma lakini sometimes nataka niwe nafanya kitu fulani. Kuna PC ya huyo mtu. Ah bana, mimi nasoma tu hivyo vitu vya Photoshop mimi sifanyi. Kuna PC kwa ajili ya huyo mtu. Si unaelewa? Mimi bana ni gamer, professional gamer. Ushanielewa? Natakiwa ni compete na watu mtandaoni ndio napata pesa. Kuna PC ya huyo mtu. Bana mimi nafanya engineering lakini kuna muda napenda kucheza game kurefresh. Kuna PC ya huyo mtu. Unanielewa? So tukasema until when hichi kitu kitaendelea. Tukaja na solution. Hili tatizo. Na solution ambayo inavyoenda kwenda ni kwamba tuanzie na processor za kampuni ambazo zinatengeneza chip za processor kwenye PC, ambapo kuna AMD na Intel. Tukianza na Intel. Intel tuna Intel Core i7 generation ya 11 hii hapa F7 700U HHX. Hii elimu ambayo nawapa leo sijawahi itoa anywhere else. Ni hata kama nishaitoa sio kwa kiwango ambacho nitaitoa leo. Yaani nataka sasa niwape zile nondo. Of course I'm a good teacher. Nilipomaliza form 6 nikafundisha, mkono wangu umewaleta watu wengine Muhimbili. Blaza. I'm a good teacher. So nimesoma soma, naweza nikawa siko vizuri sana kwenye kutengeneza tengeneza kwa sababu tunaanza kufanya innovation, lakini I understand how things work. Yaani kwamba why wameweka hichi kitu, why hichi, hii kwa nini, hii ni nini, hii ni nini, kwa nini hii ni hii, hii. Yaani I can explain everything. Na ndio kitu ambacho kila mtu anatakiwa akifanyaje? Akifahamu. Au sio? Ili uweze kufanya maamuzi sahihi unavyoenda kununua PC. So tukija na Intel ni kampuni. Sawa? Ni kampuni hii sio processor, yani ni kampuni inayotengeneza chip ya processor. Intel ni kampuni ya Kimarekani ambapo ina fabs zake, yani yenyewe chip zake inajitengenezea yenyewe, ina design na kutengeneza wenyewe. Ndio hii Intel. Sawa?
Unavyoenda kwenye PC unakuta unaona kuna Core i ngapi? Can I get one laptop? Unakuta kuna sticker kwenye PC, si ndio hivyo? Sio kwamba ile PC ni ya Intel, ila mkataba ambao HP wameingia na Intel bana, wewe unauza PC yako, chip yangu nimeweka mimi. Ili mimi niweze kutengenezea chip, nataka uweke sticker ya kampuni yangu ili na mimi nifanyeje? Nijiuze, watu wanijue. Kuna hicho kitu Intel amefanikiwa sana. Everybody ukimwambia kuhusu PC anaongelea Intel. Lakini kwa sababu ya mikataba ambao wanakuwa wanafanya, wanaingia na kampuni ambazo zinatengeneza PC, Dell, HP, Lenovo, kwamba bana mimi nataka uweke sticker yangu pale. Na hicho ndo kitu ambacho Apple unaonaga hanaga Intel Core i si hanaga si nini, ameenda kwenye M1 kwa sababu Apple yeye jinsi alivyo, yeye ndo amefound hivi vitu personal computer. Kwa kuna zile ile ego kwamba no, these people they can't tell me niweke sticker zao hapa. Mimi nataka niwe ndo innovator wa kila kitu. Umeelewa? That's why hata akaacha partnership na Nvidia kwa sababu ya kukataa kuweka sticker kwamba bana weka sticker yako. Ndio maana uwezo wa kukuta Apple computer ina sticker Nvidia. Si ndio hivyo? Kwamba wenyewe hawataki kuwa part ya kukupromote wewe. Sawa? Kama kampuni zingine zilivyofanya. Kwamba bana sisi tunataka hatutaki uchafu. Hautaki uchafu, sisi hatuwezi tukatengeneza chip. Basi bana tutadesign wenyewe. Ndio akaja na M1 chip hizo. Lakini japo pia walikuwa wanatengeneza zile pale, tunaona kuna Intel zipo za MacBook 2019 kurudi nyuma kabla 2020 ambapo ndo akaja na ARM architecture. Zile PC zao pia zilikuwa hazina sticker. Kwa ni mikataba ambayo wale wanaotengeneza chip Intel wanaona kama hawa jamaa kwanza sio wateja, yaani sio wateja. Yaani tukiangalia kuna percent, sababu watu wanaangalia percent. Akichora lile jedwali anaangalia, je, huyu ananiungisha kwa kiasi gani? Anaona kama mbona kama sio significant. Anaona bana kama hutotaka tena saizi uishe saizi. Naye jeuli anamwambia hakuna shida. Hizo ndo sababu ambazo zinafanya Apple asitake hivyo vitu. Lakini hizi kampuni zingine zimekubali bana sawa, kwa sababu kuna advantage hata price ya PC tunaona inakuwa iko down. So Intel ni kampuni, core ni number, cores ni part ambazo zinakuwepo ndani ya processor, ambapo number of cores generation ndio vitu ambavyo vinakuwa vina aim performance ya hiyo PC. Sawa? Cores inakuwaga iko moja. Labda iko kwa mfano kama PC ikiwa ni dual cores, sawa? Ina maana ina cores ngapi? Mbili, lakini total inakuwa ni 4. Sawa? Si mnaelewa? Total inakuwa ni 4 kwa sababu kila core inakuwa ina act kama single core, yani inajisplit. Ndio maana unakuta wameweka 4 CPUs lakini ni dual core. Yaani ni core mbili lakini na 4 CPUs kwa sababu kila core ina act kama single core kwa ajili ya kufanya kazi nyingi kwa wakati mmoja. Yaani kwamba niweze kucheza games, niweze kuproject kitu fulani kwa wakati huu mmoja. So cores inakuwa katika PC, inategemeana na PC generation ndio unakuta number of cores. i7 hii ni kama series naming ya how powerful laptop ipo. Hii nitatolea mfano ili muweze kunielewa vizuri. Ipo hivi, PC processor zinavyotengenezwa, processor haitengenezwi kwamba wanasema sasa leo tu tukatengeneze kwa i7 processor. Haipo hivyo. Mashine ambayo inatumika kutengeneza processor, sawa, kupitia EUV. Processor inakuwa ni wafer. Wafer mnajua kitu kinaitwa wafer, mnajua? Wafer hata ya chakula, kuna wafer ya chakula, si ipo ile mnajua? Hamjui? Okay, inakuwa ni single silicon die likubwa hivi. Sawa, linakuwa linapita katika EUV. Yaani EUV zinakuwa zinachora chora hivi ambapo zinakuwa zina inject transistor pale. Zinapiga piga hivi, zinapiga zinapiga piga. Sasa ile process ni ngumu sana, inafanywa na TSMC tu. TSMC na Intel mwenyewe anatengeneza, ana hiyo technology. Ambapo mtengenezaji wa hizo mashine moja yani ndio maana sio kila mtu anajitengenezea processor. Ndio maana unakuta processor nyingi zinatengenezwa kwa TSMC na Intel mwenyewe. Na ndio maana Intel PC zake zinakuwa bei, unajua kwa sababu gani? Unajua cost ya kufanya kitu kila kudesign mwenyewe, kutengeneza mwenyewe ndio kinachomkosa, ndio maana ameshindwa ku catch up na AMD mpaka leo. Kwa sababu unavyompa mtu mwingine, unavyodelegate kazi, unapunguza cost. So ikiwa natengeneza pale, wanaenda kuzikata zile die. Zinakatwa sasa kwa kila in terms of chip kwamba zitoke nyingi nyingi, zinakatwa zinakatwa zinakatwa, zinabaki processor. Can I get a processor, guys? Zinatoka processor, sawa? Sasa zikitoka zile processor zinaenda kuwa binned with high voltage.
I'm sorry. Okay guys. Sishike vibaya maana hizi ziko delicate sana. Naona hizi ndo processor. Sawa? Kwa hiyo unakuwa kuna wafer moja unakuwa na hivi, vinakuwa na hivi, kuna yani kinakuwa ni cha mviringo hivi. Kwa hiyo zinakuwa zinakatwa, zinaweza zikatoka hizi hata 100. Sawa? Zikitoka hizi 100 wanaweza kuzibin kwenye high voltage. Yaani zinapigwa voltage kubwa. Pale inavyokuwa inapigwa voltage kubwa, kuna screen wanaangalia ipi imesustain heat na imeperform vizuri. Kwa sababu kuna errors inavyokuwa inachora ile EUV. Sawa, ile machine lithography inaitwa. Si mnaelewa? Kwa hiyo baada ya kuisubject kila kipande kama hivi, unaona hichi kimeng'olewa ndo kimekatwa, pap, kinapigwa na high voltage. Kikipigwa na high voltage kinaangaliwa kwamba ipi imesustain na nili voltage kubwa. Hii hapa. Okay, zilizo sustain voltage kubwa hizi huko. Ah, zilizo sustain voltage ndogo hizi hapa. Zilizo za kati hizi hapa. Kwa hiyo ikija kwa i7 inamaanisha kwamba walivyotengeneza ile pale wafer, walivyotengeneza zile processor, walivyosubject katika high voltage, iliweza kuvumilia heat kubwa. Sawa, na kuwa na performance nzuri. Ndio maana wakainame i7. Si mnaelewa? Okay. Tutaenda mbele tutaelewa zaidi. Haya, hapa ni generation. Hizi the first two letters huwaga zinakuwa za generation. Ikiwa ni moja, kwa mfano labda generation ya 9 kushuka chini inakuwa ni moja tu. Lakini zikiwa kuanzia ya 10 zinakuwa ni mbili letter za mwanzoni hapo. Hii inamaanisha ni generation ya laptop ambayo ina matter sana unavyonunua PC kwa kipindi hichi. Yaani this year, yani mwaka hii, miaka hii ambayo tupo. Always consider laptop generation. Kwa sababu Core i5 generation ya 10 anambeat Core i7 generation ya 7. Tutajua why. Kwa hiyo hapa tena panakuwa pana namba. Hizi namba zinakuwa mara nyingi, kwa mfano ukikuta PC nyingine iko hivi hivi ina 11, hapa ni 800. Ile ya 800 inakuwa ina performance kubwa kuliko ile ya namba ya chini. Ndio purpose ya hii namba hii. Si umeelewa? Kwa ukienda kununua PC ukaziwasha, ukiwa unaangalia hizo namba unaona kama zinafanana na processor, lakini mbona namba iko juu kuliko hii? Ina maana ile namba ya juu hizi za up ndio ina performance kubwa. Kwa hiyo umeona vifactor ni vingi. Usije ukasema tu naangalia hii hapa, utaangalia lakini bado kama hivi vitu vijui tena changamoto. Kwa hiyo ndio maana sasa kitu ambacho watu wengi sasa tumewalisha wanunuaji PC ni kwamba kitu kwa i7 ni powerful performance. Kwa hiyo mtu ana neglect this, ana neglect this, ana neglect this. Lakini kama tungekuwa tunatoa elimu kwamba bana, hichi kitu usipagawe tu na hii hapa hii. Kuna hapa kwa i7 generation ya 7 inapigwa na kwa i5 generation ya 10. Kwa sababu inaweza kusustain heat kubwa kulinganisha na generation ya 7. Ni kwa sababu gani? Architecture iliyotumika katika generation ya 10 ni more improved. Ushanielewa? Kulinganisha na ile ya zamani. Sawa? Tutaona hivi vitu ni more technical. Kuna wengine wanajua hawajui sana PC. Sijui kama mnanielewa. Sio kama tunachimba alafu watu wamuelewe. Eti guys? Tuko sawa? Okay. So tunakuja hapa. Hii ni U. Hii U sasa ndo ana define hichi kitu. Sawa? Kwamba hii bana haitaki power hii processor wakati tunaifanya. Ukiweka processor kubwa unaiunguza. Umeelewa? Ile ina efficiency nzuri na kana charge muda mrefu. Ndio maana ya U anaelezea sasa wakati nafanyia haya majaribio hii U kwamba ni Core i7 lakini ina U. Kwa maana kwamba sio kila Core i7 ikisupplywa heat kubwa. Sio, umeelewa? Inaweza kusustain. Kwamba hii ni Core i7 lakini haitumii power kubwa. Ile inaweza kana charge muda mrefu, kuna number of cores zake ambayo tulikuwa tunafanya majaribio tukaona ina fit kukaa kwa nini? Kwenye Core i7. Sema naelewa? Kwa ni Core i7 ambayo hauwezi ukaisupplyia heat kubwa, utaunguza processor. Sawa? Ikiwa na H, kwa ina maana U ni kwa ajili ya low power. Inatumia power kidogo. Sawa? Inakaa na charge muda mrefu. Ndo processor ambazo ni U. Na performance yake ndio hivyo inakuwa limited na power. Watt zake mara nyingi zinakuwa ni 15, ndio tunaonaga nyingi zinakuja na watt 15. Yaani unakuta processor thermal design power ni 15. Lakini the moment labda umesubject PC yako to To powerful task, alafu umeweka labda kwenye stand feni nzuri na cool, inaweza ikamove mpaka 35 mpaka 55. Turbo ndio tunaita general turbo boost frequency, yani kama imejibu. Maana unakuta base processor umepewa ni labda ni 2.1, lakini ukiangalia kwenye task manager unakuta inakuwa ina jiboost kwa sababu kwamba thermal design power, uwezo ambao unaweza kusustain ile power labda umesema ni 15, lakini the moment umemeet requirement kwamba hii processor, kwa sababu processor inachoathiriwa na performance ni heat, si umeelewa? Na ndio maana hata ukiona PC ukiona perform kazi nzito, ikiwa overheat inaanza kulag. Umeelewa? Kwa sababu pia inakuwa imetengenezwa si kwa ajili ya kutolerate heat kubwa. Si mnaona hicho kitu? Yes. So hicho kitu ni muhimu sana kukifahamu kwamba inaweza ni kwa i7 lakini ikawa bado ni kwa ajili ya matumizi, tutajua tu baadaye. Yaani mtaenjoy sana leo. Sawa? Okay. Ikiwa ni H ina maana kwamba hii ni Core i7 ambayo tulivyoweka kwenye tulivyoisubject, tulivyobind na nanili, ilivyokuwa bind na high voltage iliweza kusustain. Kwa hiyo unaweza ukasupply voltage unaotaka wewe. Ndio maana unakuta thermal design power hii processor inakuwa ina ngapi? Labda inakuwa ina 35 hadi 55, ambao hii ndio inakuwa ndio maximum kama ukiweza kuhakikisha kuna cooling nzuri, sawa, ambayo inapoza ile nanili isiweze kuungua, kwa sababu isipokuwa hivyo hata kufika ile uwezo ukafika. Ndio maana unaweza kukuta PC inaweza ikawa ina run speed mpaka 5 GHz, lakini mtu hajai attain hiyo 5 GHz. Ni kwa sababu factor ambazo zinafanya uweze ku attain ni cooling nzuri, kama ni powerful machine iwe imechomekwa kwenye charge, yani power hiyo constant supplied, si unanielewa? Vitu kama hivyo. Si tunaelewana? Kwa hiyo ikiwa ni H inamaanisha kwamba hii ni kwa ajili ya high performance, kwa sababu kama heat ukisupply ikiwa kubwa, ina maana performance ya CPU inakuwa inafanyaje? Inaongezeka. Kwamba hii tulivyopiga voltage kubwa tulikuta imeweza kusustain. Kwa hiyo hii processor ina nguvu, inaweza ikafanya kazi nzito. Sawa? Ikiwa ni HX, sasa hapa ni kitu cha muhimu sana kuelewa. Ikiwa ni HX, H ni for high performance, X ina maana kwamba hii processor yako ni unclocked. Ikiwa ni yani unclocked inamaanisha kwamba inaweza ikamove, yani ikamove katika speed limit ambayo yote unaitaka wewe katika performance yako. Ndio maana neno X linaongezeka hapa. Sawa? Naomba tuende haraka haraka maana muda nao. Aya, processor ya kwanza ni Intel Pentium. Intel Pentium hii tunaifananisha na City Bicycle. Tukielezea City Bicycle kama ilivyo, City Bicycle bana ndo kama unavyoweza kuona. Unaenda sehemu unaoenda, lakini unakuwa huna speed, utumie nguvu nyingi, ndio anatabasamu. Angekuwa anaumia angekuwa anacheka, angekuwa amenuna, si ndio hivyo? Na haijabeba watu wengi, ni yeye peke yake maana haina kiti. Sawa. Hii ina maana gani in terms of processor? Hii ni kwa ajili ya basic task only. Sawa. Kwa sababu baiskeli huwezi ukatumia baiskeli kubeba watu 20. Huwezi, baiskeli moja. Si ndio hivyo? Kwa ajili ya kazi za kawaida tu ni move hapa, niende sehemu fulani. Unafika unapoenda lakini kwa speed fulani ya kawaida, nguvu ya kawaida. Kwa pia process yake inakuwa haina nguvu. Sawa? Kwa tunategemea mwishoni itakuwa inaishia na U. Si ndio hivyo? Yeah. U au Y sometime inakuwa. Kazi gani utafanyia? Web browsing, typing, not used for multitasking. Even though wana series zao, kuna za zamani na mpya. Series mpya mpya, kwa mfano kuanzia 4000 series, 4000 series, unaweza ukafanya multitasking some. Core i3 hii tumefananisha na city bus kama mwendo kasi, inaweza ikabeba watu wengi, si ndio hivyo? Lakini ina limit. Tunaonaga zikizidiwa hadi zinapata moto, unakuta inawaka. Sawa? Ina nguvu, ina spidi kidogo kulinganisha na ile ya juu, si ndio hivyo? Nani anaweza anahitaji PC? Mtu anayefanya kazi maofisini. Mfano hapa Zoo, wafanyakazi wa hapa, hizi ni PC zao. Wafanyakazi wa serikali, lecturers, si ndio hivyo? Madaktari, si ndio hivyo? Walimu. Hizi PC ni kwa ajili yao. Zoom kwa ajili ya Zoom meeting na light design. Sasa hapa inakuja kwamba kama itakuwa ni generation nzuri, labda tuseme ni kwa 3 generation ya 10, light design inafanya. Yaani kwamba bana, mimi nafanya kazi hospitali na daktari, lakini kuna free time napendaga ku design. Si unaelewa? Hii PC itafanyaje? Sio full time, lazima mtu maelezo yake aweze kueleweka. Yaani basic sana sana ni ipi? Sawa? Basic alafu na subsidiary ndio una decide. Ile kile kikubwa zaidi ndio kinakuwa ndio point ya kununua ile PC.
Ina handle multitasking lakini iko limited. Ndo kama ile tunaona haiwezi kabeba watu zaidi ya, yani mwendo kasi iko hivyo, iko limited, watu wakijaa sana hivyo inazidiwa. Ni good for student na basic users. Core i5. Hii tumefananisha na kama treni SGR, treni yetu ya Tanzania. Ina nguvu kulinganisha na ile ya juu, inabeba watu wengi zaidi, ina behewa za kutosha ambapo kila behewa inaweza ikabeba mtu. Sawa? Kwa inamaanisha hii hapa ni PC, kwanza ni most popular CPU. Wengi sawa ukiongelea PC wanajua kwa wanaijua sana hii. Core i5, nataka Core i5, nataka Core i5, ni most popular. Why? The reason iko more popular ni kwa sababu watu wengi sio full time video editor, watu wengi sio full time gamers. Sijadhani kama kuna professional gamers ambao wanalipwa hapa Tanzania kwa kucheza game tu. Wengi ni watu wa maofisini ndio wananunua PC. Lakini sasa inatakiwa tuje tufanye kwamba hata bodaboda waje wamiliki PC, hawa watu wa maduka yale pale mangi wawe na PC. Kwa hiyo ni most popular CPU tier kwa sababu inaweza ikafanya coding, Photoshop, light video editing. Ni processor ambayo ina nguvu kama tuliweza kuona ile trend. Ni best price for performance na bei yake inakuwa budgeted price ya katikati. Tunasema, mimi nasemaga ni semi heavy duty hii mashine na mashine inaitaga semi heavy duty this one. Yaani kila kitu kikiwa light light moderate ndo tunaweka hapa. Sawa? Core i7. Hii ni kama bullet train. Very fast. Unaweza kuona ina nguvu zaidi kuliko ile pale tunaona inaenda taratibu taratibu, si tumeona? Ehe. Kwa kama tulivyosema kwamba Core i7 yenyewe ili sustain heat kwa kiasi kikubwa, si ndio hivyo? Kwa ina maana ina power kubwa. Inahitaji power nyingi ili iweze kuperform task. Ni best kwa heavy multitasking, video editing, data works, learning visual machine pamoja na professional Q power users. Ni very fast, tumeona. Tunakuja Core i9, the beast himself. Ni kama jet plane. He's more faster than everybody ambaye tumemwona pale juu. And zaidi ni kwamba inafanya 3D rendering, AI simulations, inaweza ku sustain high heat, Q power consumption inakuwa nzuri, yani power consumption yake inatumika vizuri na inaweza ikatoa pia vizuri. Lakini pia ina extreme speed ukilinganisha na ile ya juu. Sawa? Not for everyone. This is very important. Not for wewe kama uishi kwa kufanya video editing nini nini, hii achana nayo. Sawa? Achana nayo. Acha usi overpay community uka overspend kitu ambacho hutakitumia. Unanunua kiatu ambacho size kubwa. What next? Kinakuwa kinakupoa, unaweka makaratasi mbele, inakuwa ni changamoto. AMD Ryzen. Kuna AMD Ryzen 7 F5 F7500U H HX X3D ambayo inakuwepo katika desktop most of the time. Kama kawaida, AMD ndo kampuni ambayo inatengeneza processor. Ryzen ndo architecture ambayo wanaitumia, ambapo kuna Zen 1, Zen 2, Zen 3, Zen 4 mpaka Zen 5 ambao tupo saizi. Sawa, hii ni architecture ambayo ni chiplet system, na hapa ndipo AMD alipokuja kumbeat Intel kuanzia mwaka 2016. Intel bana stay stagnant. PC zake kwa sababu alikuwa amedominate market kwa muda mrefu, everyone anapoongelea chip hata hapa Tanzania wengi wanazijua Intel, hawajui AMD. Ku stay stagnant ndio hichi kitu sana Apple kitakuja kumkuta. Ku stay stagnant, yani kutokubadilika. Huyu alipogundua Zen architecture, Zen architecture ni chiplet system ambayo ni system inayofanya PC uweze kuitengeneza katika small nanometer. Yani iko hivi, nilishaelekeza kwamba kuna wafu ambao ni silicon die, si ndio hivyo? Pale zinakuwa embedded transistors zinakuwa embedded pale. Ukiweka transistors nyingi katika milimita ndogo, tunasema nanometer ndogo, ndo PC yako inakuwa inaweza kukaa na chaji muda mrefu na base, yani efficiency yake inakuwa nzuri, performance na efficiency inakuwa iko vizuri. Sasa hicho kitu yeye ndo aliweza kugundua na ina chiplet system yake. Chiplet system inamaanisha kwamba umeona processor mfano ya Intel. Processor ya Intel jinsi inavyokuwa, graphics na CPU zinakuwa kwenye same, yani zinakuwa ziko katika sehemu moja. Sawa? Kwa hiyo inamaanisha nguvu zinakuwa kama zinashindana kutumia. Umeelewa? Lakini chiplet inamaanisha zinakuwa separate.
Ambapo inakuwa inasababisha huyu anakuwa independent na pia kwa anakuwa na uwezo wa kujinafasi kufanya kwa uwezo mkubwa. Na ndio maana nasemaga huyu ni best kuliko Intel kwa sababu ya chiplet system ambayo ni Zen architecture. So Intel yeye akaamua kae hivyo hivyo mpaka mwaka 2023 nimeanza kuona ametengeneza Intel Core Ultra, ambapo amesema ah bana, huko ili soko ndo lipo huko. Intel Core Ultra sasa ndo chiplet system ambayo AMD alishaianza mwaka 2016, ambapo na yeye ameweka CPU kivyake, integrated GPU kivyake, kuna vitu component vingine vya CPU vimekaa na penyewe kivyake kwa ajili ya kuongeza performance ili kucatch up with AMD. Sawa? So hapa tunatakiwa tujifunze kwamba katika game unaweza kuwa dominant kweli. Hata Ubepari PC inaweza kuwa dominant kweli. Lakini kama utashindwa kubadilika with time, inataka ubadilike kutokana na mazingira ambayo yapo kwa wakati huo, basi watu watakupita. AMD Radeon Athlon, hii ndo ile ya chini kabisa kama tulivyoona Intel Pentium kule. Hii ni kama baiskeli pia. Nitaenda haraka haraka sababu tushaongea. Ni display, video, light games, school work. Sasa hii unaweza kucheza na game. Unajua kwa sababu gani? Ndio maana nimwambia ina nguvu kuliko Intel, na ndio maana unakuta processor ya Intel kwanza iko over, yani price yake ni nzuri. Unajua price ni nzuri kwa sababu gani? Hatengenezi mwenyewe. Anatengenezewa na TSMC, anatatua tu design alafu anaituma TSMC Taiwan ikatengenezwa chip, alafu zinarudishwa Marekani. Lakini Intel mwenyewe ana design, na ndio maana unaona imechukua miaka mingapi mpaka kuja kumcatch? Toka 2016 mpaka 2023. Hapo kati tulikuwa tunaongelea tu AMD amemsurpass kwenye market cap, Intel kuna chip za processor hivyo. Kwa sababu anatengeneza mwenyewe, hadelegate kazi, tofauti na huyu. Alafu PC zake zinakuwa zina AMD Radeon. AMD Radeon ni powerful integrated GPU kulinganisha na Intel UHD au Intel HD graphics ambayo inapatikana katika Intel. Not for heavy graphics or gaming. Tunataka tufahamu pia hilo kwa sababu ni kawaida. Ni human powered simplicity. AMD Ryzen 3 kama kwa i3. Kama kawaida, hii ni kampani, hii ndo processor yenyewe, sawa? Architecture iliyotumika, sawa? Alafu hii ndo namba kama tulivyokuwa tumesupply heat tukailabel hii vile vile kama nilivyowaambia, sawa? Kwa hiyo unaweza ukatengeneza CPU zako ukaziita labda Ubepari 3. Au vipi? Kwamba tatu nimeilabel hivi kwa sababu nilivyokuwa na supply heat ilikuwa imekaa kwenye kigezo cha namba 3 kwenye screen yangu nilivyoweza kuona pale. Kwa maana tumeilabel 3. Sawa? Kwa msichanganyikiwege na haya majina. Yaani it's just name, ni kazi ya company inakuwa inaamua name hivyo. Hii ni kama kawaida ni city bus. Hapo na kule pia tumeona. Lakini sasa hii ni performance huwezi ukalinganisha na zile kule. Hizi zinakuwaga ziko juu. Ni entry level CPU, office work, browsing, light multitasking unaweza ukafanya, lakini kwa tumeona multitasking unaweza ukafanya kule. Inakuwa limited. Student na basic users pia hii PC itawafaa. Japo hata games hapo unaweza ukacheza tu PES 2016 2021 unasema unakimbiza huko. AMD Ryzen 5. Hii ni kama train yenyewe. Lakini always kumbuka, yani zidisha mara mbili ya ile kule ya juu, sawa? Always huyu yuko vizuri. Labda huyu uanze kumcompare na Ultra. Ukicompare na Ultra wanakaa pamoja. Sasa Ultra ya Intel utanunua kweli milioni 2? So why you overspend wakati kuna PC? Ndio maana yani mimi nimeanza kuleta PC za AMD. Mimi nikasema hata kama watu wanajua Intel, lakini mimi nitauza AMD kwa sababu ukienda mambele kule ndio PC zinazo trend Marekani, wapi Europe, ndio PC wanazotumia wenzetu saizi. Sisi tuko bado na ma Intel, tumehold Intel. Kikweli tuko nyuma sana. Alafu performance inayotupa over the price tunaopay ni kubwa ukilinganisha na performance unaopata. Lakini huku una pay performance AMD, yani amempita yule kwa sababu price ni ndogo afu performance kubwa. Vitu viwili hivyo key factor. Performance kubwa, price ndogo. So ni best for price. Yani you will enjoy having this laptop. So in case ukaenda kununua PC ukakuta kuna AMD processor, na usijiulize mara mbili yani. Chukua AMD. Kama ni Ryzen 3 na kwa i3, chukua AMD. Ryzen 7 chukua AMD. Sawa? Kwa sababu pia price utakuta ni chini, alafu performance utapata kubwa kulinganisha na ile kule.
Best value Ryzen tire, coding, Photoshop, light gaming, editing unaweza ukafanya. Umeona vitu vinaongezekaga huku kwa sababu yenyewe ina nguvu. Most popular AMD CPU Ryzen 5. Tunazo nyingi sana pale ofisini. AMD Ryzen 7. Hii ni kama bullet train kama tulivyoona pale. Creators wanatumia hii hapa ambao wanafanya video editing, yani watu wana create something, wana give life to something kupitia PC. Streamers, engineers, kuchora, stream michoro itafaa sana. Heavy multitasking pamoja na rendering, bila kusahau strong multi-core advantage. Na hicho ndio kitu ambacho mnatakiwa mfahamu AMD versus Intel. AMD yuko vizuri katika single core, lakini AMD yuko vizuri katika multi-core performance, yani katika kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Wakati ile pale ndio maana PC za Intel zinafanya vizuri kwenye gaming kwa sababu game haidepend katika cores. AMD Ryzen 9. Hii ni kama jet plane, workstation, AI simulation, 3D rendering, high power cooling needs, only worth it if workload demands. Usinunue kama wewe uishi maisha yako hauishi kwa kufanya video editing, sio Photoshop, vitu sio vitu vyako, ni mwanafunzi, hii itakuwa ni overspending. Tunakuja kwenye main sasa point. I think hapa ndio tutaweza kujua, hata kama sisi hatujui, hata kama hapa wenyewe hamjaelewa, lakini kupitia hivi utakuja kupigwa tena kwenye PC. Sawa? Unajua there is a lot of laptops out there. Kuna PC nyingi, yani ni nyingi sana. Mpaka sasa wenyewe wauzaji zinatuchanganya. Na unakutaga mara nyingi mimi na watu wangu kitu ambacho wanakuaga wanapitiaga sana ofisini, unakuta mteja amekuja anakuta Core i5 generation ya 10 840 G5, Core i5 generation ya 11 840 G6. Akiulizwa hizi tofauti hii kwa ajili ya nini, ni kwa ajili ya nini? Mtu kuchomekaga hilo swala lazima adanganye. Yaani mara nyingi watu wanadanganya kwa sababu zile sisi wenyewe zinatu confuse. Wauzaji zinatu confuse. Kwa inabidi tu useme hii ndo power hii. Akisema tena nyingine hii ndo power hii. Yaani kwa sababu it's confusing. There is a lot of models za laptop. Very confusing. Si ndio hivyo? Sasa how can we sell something ambacho sisi wenyewe hatukielewi? Si ndio hivyo? Huku 840 G5, kuna G6, kuna G7, kuna G9, kuna G10. Mtu akuuliza G5 hii G10, lakini zote ni Core i5. Ipi ni powerful? Mtu hapo kuchomoka hicho kipengele atakwambia tu hii ni powerful, hii vipi, hii vipi, lakini hakunaga maelezo ambayo yana make sense. Si ndio hivyo? Sasa tunatakiwa tujue PC huwa zinatengenezwa, mimi napenda ku group katika these two makundi haya mawili. PC zinatengenezwa katika makundi mawili, consumer na pro. Consumer ni watumiaji wa PC ambao wanahitaji PC kwa ajili ya matumizi ya kila siku. Sawa? Professional, these are people ambao wanahitaji PC, they are living yani kwa kucreate professional. Sawa? Achana na ile professional. Nilitaka niweke kwamba professional nimweke daktari, nimweke teacher, maana hizo ni professional, si lawyers, lakini nikasema no, I will confuse these people. Let me put it in a simplicity way. Iko hivi. Consumer ndio nasema matumizi ya kiasi, kuna consumer desktop, kuna consumer laptop. Consumer desktop hii hapa ni desktop ambayo tunazikuta ofisini tukienda. Sawa, hata hapa kama umeona desktop inakuwa ni consumer desktop. Tutaziona, tutakuwa tuna demo, tutatoka nje tutaangalia, sawa, kimakundi tutajigawa. Tumeleta kila kitu ambacho tumekiongea hapa, sawa? Alafu tuna pro desktop, sawa, pia tutaziona. Hizi ni kwa ajili ya wale watu ambao sasa, yani hizi ni nani movable. Sawa? Nani movable. Yani kwamba unatakiwa ufanye kazi on stationary. Uwezo ukatoka tena na CPU ya Muhimbili uende ukafanyia nyumbani sasa. Haiwezekani, si ndio hivyo? Pia vile vile huyu anaweza kaa nayo hii nyumbani. Professional desktop, si ndio hivyo? Hawezi akatoka nayo akaenda nayo site kushuti wedding. Hawezi, si ndio hivyo? So ikaja alternative pro laptop au pro portable mimi napenda kuita. Sawa? Ambao ni mobile powerful, ambao angeipata hapa ataipata hapo hapa. Sio full pale, lakini ataipata hapa kwamba he can work anywhere. Pia hapa kama atataka akiwa anaondoka, akiwa njiani aweze kutumia PC, akiwa nyumbani afanye kazi, ndio inakuja hapa chini consumer laptop. Sawa? Consumer desktop zinaishia na U kama kawaida, zinakuwa ni kwa ajili ya basic tasks. Unaona kazi za kiofisi. Uwezo ukaenda pale Muhimbili unakuta mtu anacheza na nili game.
Doesn't make sense. Zinakuwa zina GPU, yani dedicated, sawa, au card. Zinakuwa zina integrated tu kwa sababu ya quality display ya ile na ile mashine yako. Zinatumia low power, no heat. Ndio maana kutaga feni unakuta tu kafeni kamoja pale pale, hata kakiharibika mzigo unaendelea kupiga mashine. Ni stationary, haimove. Desktop Pro inakuwa ina H letter. Sawa, kwa ajili ya high performance, kwa sababu inakuwa ina kadi. Tutajionea inakuwa ina GPU au kadi tuseme. Inakuwa ina high power. Sawa? Ndio maana unakuta mafeni yanakuwa mengi. Feni inaweza ikawa nyingi, yani ndio zimejaa kwenye hiyo nanili. Sawa? A lot of heat ina generate. Na unakuta feni zinapiga kazi kweli kweli, lakini heat no generation. Ukiwa unapiga madude. Mimi vijana wangu wote wana mashine hizi zote zipo, ndo zipo. Tunazo kama moja, mbili, kama tano tunazo pale ofisini. Tunazo tano. Ni a lot, ni bei kubwa lakini zinafanya kazi vizuri. You enjoy, unajua hamna kitu ambacho creator akiwa anafanya kitu akiwa anataka kukifanya kinaganda, ai, anabidi akaongea na simu huko arudi akute kimekaa vizuri. Kwa sababu pia ukizima unaweza kukuta kitu kimepotea tena. Ushaona? Yaani inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo zina generate a lot of heat, ni stationary, yani ni kwamba ni mobile, ni stationary workstation, sawa? Tukija huku kwenye laptop ndio tuliona kuna Y, kuna P, kuna U, kuna G. Sawa? Zote hizi ukiona hizi herufi, hii ni consumer laptop. Mimi ndo nimeamua nizi group hizi kurahisishia, sawa? Kwamba Y itakuwa ni Intel Pentium, hauwezi kukuta Y ambayo ni Core i. P unaweza kukuta ni Core i3, lakini P pia inapatikanaga katika desktop. U ndo laptop nyingi zinakuwa na zina U, kwamba ni kwa ajili ya kukaa na chaji muda mrefu. Mtu yote ambaye anafanya kazi za professional. Sasa hapa wanakaa ma professional, sawa, home users. Before consumer laptop walikuwa wametarget home users, yani wa matumiaji wa majumbani. Sasa tutawauzia kina bibi zetu sisi sasa hizi, utawaambia nini sasa hizi PC umwambie atumie? Ni ngumu. Si ndio hivyo? So consumer laptop sisi hapa tutaweka professionals. Sawa? Ina maana tutamweka daktari, si ndio hivyo? Hahitaji PC ambayo ina kadi kwa sababu si anataka afanye kutype kufanyaje, mwanafunzi tutamweka hapa. Mtu wa kutumia majumbani tutamweka hapa, lawyer hapa, accountant hapa. Lakini hapa pia tutawagrade. Umeelewa? Kulingana na mtu anataka nini, kwa sababu kuna mwanafunzi anataka tu kusoma, tutampa NY chini kabisa. Kuna mtu anataka kufanya hiyo hiyo PC ya daktari, lakini hiyo ina performance kubwa, ni kwamba kuna wakati anataka awe anafanya Photoshop, ndio unakuja atachukua NU N Core i7. Si umeelewa? Atachukua ya katikati Core i5 NU. Si ndio hivyo? Si mnanipata? Tutaenda lakini mtaelewa tu. So inakuwa haina GPU dedicated card. Sawa? Ile inakuwa ina integrated GPU. Kwa sababu mashine isipokuwa na graphics haiwezi hata kudisplay. Sawa? Ina integrated, inatumia low power, yani inatumia umeme kidogo sana, na hata watts zake ni 65 za charge zile. Na thermal design power ya processor unakuta ni 15. Si ndio hivyo? Inakaa na charge muda mrefu. Ni mobile. Sehemu yote unatumia. Ndio hizi tuko nazo hapa. Umeona hii toka nilivyoanza kuiproject mpaka saizi ipo tuone. H Pro laptop HX, yani kwamba H for high performance and clocked CPU, have GPU card, dedicated card, tutaziona zipo hapa nyingi za kila brand tumewaleteeni. Sawa? Tuna high power, inatumia nguvu kubwa, yani hata ukiliona muundo wake unakuwa upendezi, yani kifupi hazivutii. Kwa sababu zimetengenezwa, kwa sababu processor inataka heat nyingi, kwa hiyo inatakiwa iwe na cool vizuri ili ikupe performance. Kwa sababu hiyo PC ukicompromise heat ni tu, no matter ina H au ina X, hautopata performance unaoitaka. Kwa hiyo zingatia sana cooling yake hiyo mashine unanunua kwa ajili ya kazi nzito, sawa? Hapa zinakuwa zina high power, a lot of heat zina generate, unakuta yani ukishika hivi chini unaweza ukachemsha chai. Ni mobile workstation alternative ya Pro desktop. Sawa? Let's go. Consumer hiyo hapo. Pro ile pale. Consumer laptop hiyo hapo. Pro laptop hiyo hapo. Sawa? Haya, tuanze na consumer desktop. Hapa tuna Lenovo ThinkCentre au Idea Center. Tuna HP All in One, OmniDesk, ProDesk, EliteDesk. Zote hizo ukiona hizi ni consumer desktop. Kuna iMac tunayo, tutaiona pia. Tuna Dell All in One, tuna Optiplex, tuna Inspiron, tuna Microsoft Surface Studio. Japo hao hizo wamezitengeneza ni chache sana. Mimi nimeiona moja kutoka nianze nimekaa Dubai mwaka mzima. They are very beautiful machine.
Yani if this guy get serious, wao wanaweza kaja kumshusha Apple kwenye quality, kwenye in terms of window. Sema naona hata sidhani hata kama Tanzania zipo. I don't know. Kuna mtu ashaiona Microsoft Surface Studio desktop? Mimi niliona moja. Kama mmeziona iMac, maana wale pale unajua Microsoft na Apple ni kampuni ambazo ni rivals, yani ni kampuni ambazo zinashindana kwa sababu zimekuwa founded kwa difference ya mwaka mmoja. 1975, 1976. Kwa Bill Gates na Steve Jobs, they are rival, yani ni watu, na kwa sababu Steve Jobs yuko ahead ya Bill Gates, yani kwamba anaonekana kama ana IQ kubwa kuliko Bill Gates. Kwa hiyo Bill Gates alikuwa anamuita kama copycat ya nani? Ya Steve Jobs. Mpaka kuna interview moja akasema, kwanza nataka ni make it clear bana, mimi sio copycat ya Steve Jobs. Alikuwa Steve Jobs pamoja na Bill Gates. So ndio maana hata vitu vyao ubora wake unapata quality ya MacBook lakini inayotumia Windows. Ndio maana ukiangalia kama zinakuwa zinafanana hivi. Sawa? Yeah. So hapo nadhani turuke tuende sehemu nyingine. Pro desktop, tuna Lenovo ThinkStation au PC. Ukiona tu hivi, hii ni Pro desktop. Kwa hakuna mtu atakuja kukudanganya eti ile kule itacheza game sio ni nini. Do not fall into that trap. Tumefanya research zetu na tumewaletea kitu ambacho kina uhakika kwamba hichi tunawapatia ndio ambacho unatakiwa ukinunua ukienda kununua. Sawa? HPZ Workstation unakuta Z limechorwa hivi kwenye CPU. Nadhani mtakuwa mshaziona hizo. Si mmeziona? Yes. Na nadhani kuna masuala ya kadi, presenter mwenzangu atakuja ataongelea, kwa sababu pia kadi unaweza kukuta kuna RTX 3060, kuna Quadro. Hizo vitu hivyo unaweza kusema mtu ukienda kununua pia anakwambia hii game ninacheza hii. Lakini kwa nini iitwe Quadro, hii iite RTX, yani iitwe na nili 360, iitwe Quadro A1000, kwa nini? Lakini maswali wateja wanakuwa hawaulizi kwa sababu pia na wenyewe wanakuwa hawajui. Lakini there is purpose kwamba bana, hii tumetengeneza kwa ajili ya mtu anayefanya 3D rendering, anayefanya video editing pamoja na Photoshop. Lakini hii tumetengeneza kwa ajili ya, yani ni dedicated graphics kwa ajili ya gaming. Sawa? Hivyo vitu vingine ndio maana unakutaga zinakuwa zina precision, yani zile Quadro zinakuwa zina precision kwenye kazi kuliko gaming. Game zitacheza, sio kwamba haitacheza. Lakini inakuwa sio mahususi kwa ajili ya, ndio maana inakuwa inaitwa Quadro. Ndio maana hata ukigoogle Quadro utaona yani kwamba ni precision. Unanilii, yani kwamba nikilenga kitu tap, si ndo precision au kwamba ninavyokuwa nimesogelea labda center au vipi, si ndio? Usahihi. I don't know. Dell Precision Tower hapo utakuta Pro Desktop, Microsoft Surface 2 pia unazikuta hapa, ambao ni Studio 2. Haya, consumer laptop tuna Lenovo X1 Carbon, zote zipo hapa. Yoga, tuna HP EliteBook, ProBook, Spectre, Envy, ziko series nyingi lakini tumeweka tu baadhi. Cha msingi wewe utanoti zile za workstation kwa sababu ukishakuta sio workstation zile tulizozitaja, ukikuta tu basi iko huko. Sawa? Kwa sababu kuna kitu kimoja, hizi mashine pia unaweza kukuta ni Spectre lakini na kadi. Si umeelewa? Kwa ni kwa ajili ya professional, ile ile pia inakuja. Yaani tunaenda tu level kwamba ni kwa ajili ya professional ambaye yeye PC kweli anataka kwa ajili ya kufanyia kazi zake, lakini ana kazi mbili. Kuna watu wanafanya yani kazi, yani unakuta yani yeye ni mwalimu lakini pia anafanya video editing. Si unaelewa? Ile sio kwamba anaishi kwa kutegemea kitu kimoja tu. Huyu ndo anakuta kuna hizi mashine zinakuwa zina kadi na anatakiwa achukue ile kadi, lakini bado inakaa pale pale kwenye consumer kwa sababu nguvu yake sio kama ile ambayo iko dedicated kwa ajili ya nguvu tu, kwamba yule ambaye anaishi kwa kufanya video editing. Si umeelewa? Hii kitu inakuwa confusing au understanding? Understandable? Inaeleweka? Yeah, kwa bado itafollow hapa hapa, kwa utakuta kwa mfano kulikuwa kuna HP Envy tulikuwa tunauza zilikuwa zina graphics 2GB graphics, zingine zina AMD Radeon graphics, one dedicated GB. Mimi ningetaka kuwascam wateja ili nipate hela. Naambia hii kwa ajili ya workload. Hii yani mashine inapiga kazi. Mmoja wa watu ambao wanafanya nao biashara ambao napatana nao wako wawazi ni Tyson. He is very honest kwa wateja yani. Very honest. Unajua we human hatuwezi tukawa tuna muda mrefu hapa duniani. Sawa? Hakuna kitu kizuri kama kuwa muwazi kwa mtu kumwambia bana, hichi kitu kiko hivi. Hapa hii mimi nitakuzingua tu. Yaani mtu mimi sitaki vipengele uanze kuniambia bana si imekuwaje? Ah, bana ukweli uko hivi. Lakini nikikwambia hii Envy ni powerful kwa sababu ina kadi, nakuwa nakudanganya kwa sababu hata ilivyoundwa tu nimwambia mashine kwa ajili ya powerful task, muundo wake tu utakwambia. Sawa?
Zile ni portable consumer, yani ni portable, hata ukiona cooling yake sio nzuri, japo inakuwa ina kadi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni mtu ambaye yeye ni mwalimu, lakini sometime anafanya labda video editing, ni kazi zake zote mbili, si ndio hivyo? Kuna mtu mwingine mnakuta yeye amesoma, amemaliza, anafanya kazi yake, lakini wakati anasoma alikuwa anajifunza video editing. Kwa hiyo kuna watu wanafanya kazi za kushoot wanamtumia edit. Kwa hiyo akitumia hii mashine, kwa sababu sio full time ile, inamfaa ambayo itakuwa ina kadi, lakini ndio HP Envy labda inakuta ina dedicated graphics, Spectre ina kakadi, ProBook ina kakadi, EliteBook ina kakadi. Sawa? Na MacBook Air zote hizo nini ni consumer. Kuna Dell Latitude, Inspiron, Vostro, XPS, kuna Microsoft Surface Laptop Pro 1, Pro 2, 3, 4, 5, laptop 1, laptop 2, laptop 3, laptop 5, laptop 6, kuna Pro 1, Pro 2, Pro 3, Pro 5, Pro 6, Pro 7, kuna saizi mpaka Pro 9 nadhani zimefika. Hizi ndo walianzaga kutengeneza, wakaja mwendelezo huu ambao mimi ndo big fan wa hizi hapa Microsoft Surface Laptop 1, 2, 3, 4, 5, 6. Haya, tunakuja Pro Desktop, tuna Lenovo ThinkPad P series, ukiona tu ni P series, hiyo ni mobile workstation. Sawa? Ukiona ZHP ZBook mobile workstation, MacBook Pro ni mobile workstation. Ukiona Dell Precision hiyo ni mobile workstation. Ukiona Microsoft Surface Studio hiyo ni mobile workstation. Mara nyingi huwa zinakuwa detachable zile, zinakuwa kama zinafanya hivi, ndio zinakuwa hizo. Adimu sana market lakini. Kwa tofauti na hizi, kama wewe unaishi sasa hapa anatumia mtu ambaye yeye anaishi. Yaani mimi ili niishi natakiwa na edit video ya mtu anitumie ni edit au ni edit picha yake ndo niweze kuishi. Sawa? Tofauti na hivyo there is no life. Sawa? Ndo anatakiwa achukue pro laptop. Sawa? Tuko pamoja guys? Yeah? Any question before tuja move? Okay. Tuende kwenye demo. Hii demo itakuwa na watu watatu ambapo kutakuwa kuna Tyson atakuwepo kwenye demo ya hapa. Tuko wangapi Juma? Tuko 100, tufanye tuko 100. Kwa hiyo tujigawe katika makundi ya watu 30 30. Watu 30 wa kwanza waende kule kwenye grupu moja, alafu watu 30 wengine waje huku. Mimi nitakuwepo kule, Tyson atakuwepo huko. Alafu Mr. J tutakuwepo wote huko. Kwa watu 30 30 tujigawe chap chap, tuzione hizi PC zote turotate ndani ya dakika 20 ndio kila mtu amepata na kuweza kuelewa, ameuliza maswali, ameelezewa. So tumeona nadhani sasa, unajua pamoja na kwamba PC zinakuwa ziko hivi, kama hapa tumeweza kuzitofautisha, huku tumeweka gaming, kule tumeweka consumer, yani consumer desktop na laptop ziko kule, si ndio hivyo? Huku tuna pro laptop na pro desktop, si ndio hivyo? Tunatamani kuona store za wauza PC nchini Tanzania zinakuwa in simplicity, yani ziwe zinaongea bila mhudumu kuongea, kwamba mteja akienda kununua anakuta tu pale pameandikwa pro consumer, anasoma kimaelezo pro consumer ni mtu ana aina gani? Mimi ni daktari, okay, mimi ni hapa, nikienda kule sio kwangu. Sawa? Yaani tu tuna store ambazo zinaongea zenyewe, zina speak out kwamba bana, kutokana na wewe kitu unachokitaka, njoo sehemu fulani. Kwa mfano hapa tulivyofanya, watu wameenda huku kama pro, wameenda kule kama consumer. Simple like that. Hata katika choice tunatakiwa tuwarahisishie hivyo wateja zetu kwa kuwa na store ambazo zinawa direct where to go, ambako ndo kunakuwa labda kuna shelf ya PC za aina fulani tu, lakini huku shelf ni, lakini sasa ukienda PC nyingi, hapa kuna gaming, hapa kuna hivi, yani inakuwa ni noise. Lakini ukishakuta zote hizi hapa ni pro, kwa unakuwa unaangalia, unaweza ukacompare kati ya HP na Dell, nichukue nini? Unaweza kuwa na wazo umeenda na wazo la HP lakini ukachukua Dell au ukachukua Lenovo. Yeah. So this is how we are going to design our office. Nadhani itakuwa ni in more simplicity. Tutakuwa tuna pro laptops, Tuna Pro Desktop. Yaani kwamba ukija unajua kabisa hapa nikigusa ni Pro Laptops tu. Nikija hapa ni Pro Desktop tu, lakini pia tutakuwa tuna list ya PC. Kwa mfano desktop hizi hapa tunakuwa tuna list ya kikaratasi ambacho unakuwa unasoma ni fulani fulani specs hizi, fulani fulani specs hizi without speaking to anyone. Na inakwambia hapa kama wewe ni mtu fulani mtu fulani njoo hapa. Kama wewe ni mtu fulani mtu fulani njoo hapa. Lakini pia upande wa huku tutakuwa tuna consumer desktop alafu tuna consumer laptop. I would like to see kila store ambayo inauza PC iwe na muundo kama, lakini pia tutakuwa tuna Genius Groove, ambapo Genius Groove ni sehemu ambapo utakuta wahudumu wa Ubepari PC atakupa pale kukusaidia. Mtu sasa akiona huko anakuwa confused na laptop, anakuja Genius Groove hapa, anamuuliza bana, hapa hii ikoje ikoje, anaelezewa, okay, akielewa anarudi tena kwenye upande wake. Sawa? So I would like kama wewe ni muuza PC humu ndani and unataka kurahisisha manunuzi ya wateja wako kupata kitu sahihi. Yaani kununua PC inatakiwa kama mtu anavyoenda kununua kiatu. Sawa? Yaani kwamba mtu kwenye kiatu, muuzaji anaweza kukwambia uchukue namba 42 kama unavaa namba 41. Huwezi. Sawa? Kwa sababu unajua kitanipwaya au kichwa kidogo kitanibana. Ndivyo itakavyokuwa katika store zetu, na kama wauza PC wao humu pia watapenda kwenda kufanya hizo design, nadhani itakuwa vizuri, kwa sababu lengo ni tusaidie hii sekta watu waweze kupata vitu sahihi. Ndio keynote ilikuwa imelenga hapa, yaani kwamba kitu ninachotaka kukinunua kwa ajili ya kazi fulani ndio nikipate. So hapa kutakuwa na Genius Groove, tutakuwa tuna picha mbili, lakini pia tutakuwa tuna simu kwa nyuma pale ambapo kama ameulizwa swali, kwa sababu kuna wateja ni wanajua, sio wote kwamba ni ignorant, si ndio hivyo? Kwa mtu anaweza kuulizwa swali gumu anashindwa kulijibu, anapiga simu anasaidiwa. Sawa? Na Genius wengine makao makuu ya Ubepari. So Think Different campaign tulianzisha kwa ajili ya wanafunzi wa chuo, ilikuwa ni kwa ajili ya kukopesha wanafunzi. Hichi kitu nataka niwe honest kwenu, yani honest kwenu ili muweze kujua jinsi gani sisi tumejitoa kwenye hichi kitu. We didn't get any profit kwenye hiki kitu. Hatujapata profit yoyote. Sawa, kwa sababu ukiangalia cost ya bidhaa ulivyonunua, ulivyoisafirisha mpaka kufika, bado umekuja kukopesha, mteja anachukua labda PC inauzwa 400,000, analipa 200,000, 200,000 nyingine atamalizia akipata boom. As a businessman mnanielewa. This is more than charity. Lakini kwa sababu Ubepari PC hatujaifanya charity before. Toka tuanze kampuni hatujaenda hata kwa watoto yatima. Kwa hiyo tukasema let us help this university student ambao katika familia za chini, kwa sababu tunakuwa tuna low income, tuna mid off, tuna high, si ndio hivyo? Kuna yule anafika chuo anahitaji kuwa na PC kwa ajili ya masomo yake, kwa sababu sisi tumetokea chuo ndo tumeanza kuuza PC tukiwa chuo, lakini kwa sababu tulikuwa subjected to laptops earlier days tulivyokuwa tuko vyuoni, so tukaamini kwamba tunaweza tukaja kutengeneza wakina Juan Jensen in Tanzania kama tu tutawa subject mapema kwenye hivi vitu, kwa sababu you never know utakuja kuwa nani. Nimesoma kuwa daktari, leo hii nauza PC. Si ndio hivyo? Rafiki yangu pale wote tumesoma daktari, tumesoma darasa moja, wote tunauza PC. Sio kwamba tumefukuzwa hospitalini muda wote tunaweza tukarudi. Lakini tunasema no. Kama tulivyokuwa tunataka to save life kule, ndio to save technology in Tanzania. That is our commitment ambayo tumejiwekea kwamba let us save technology in Tanzania kwa kuchange baadhi ya vitu ambavyo havifanyi sawa sawa. Kwa huu ni mwendelezo. Kwa keep thinking different. Tuna report ya watu ambao walipata ni wengi, lakini tukasema tuweke baadhi.
Kwa kweli hii huduma ya Ubepari PC hapa chuoni imetufaidisha sana,
So tuwasikilize.
Ni rahisi cha kwanza, lakini pia inahudumia wanafunzi ambao sio kwa muda huo huo unakuwa una kiasi chote cha hela kulipia PC.
kwa sababu kwa upande wangu mimi sikuwa na uwezo wa kununua PC moja kwa moja, lakini kutokana na Ubepari PC nimeweza kupata PC kwa kuanza na kiasi kidogo, na nimekopeshwa hii PC ili niwe nalipa hela iliyobaki nalipa kidogo kidogo.
Uwepo wa Ubepari PC kwa hapa chuoni kwetu umetuletea urahisi kwa kweli, sababu ukiangalia bei za PC madukani na bei zinazouzwa na Ubepari kwa hapa chuoni kwetu, sababu naweza kusema kwamba Ubepari PC wanatuuzia PC zao kwa Ofa kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kila PC utakaochukua pale ina upungufu kama takribani ya kama laki. Ni vitu vingi sana vimenisaidia. Kwanza ukiangalia imerahisisha njia yangu ya kusoma, ile system kutumia simu tena imekuwa kidogo imepungua.
Kwa sababu cha kwanza kitafanya yani hata kwenye kusoma wana concentrate tofauti na simu.
Kama kutumia simu mara unaweza message ikaingia ukajibu message, lakini ukiwa busy na PC sidhani kama hizo shida ndogo ndogo kama kujibu message mara umeingia WhatsApp wala hazipo.
PC niliyoipata inakidhi sana vigezo katika masomo, kwa sababu naweza kuwa na notes, naweza kufanyia mitihani.
Kazi zote, kwa mfano naweza nika access mifumo yote ya chuo, mfano kama e-learning, mambo ya self service account, kwa sababu ina connect wifi, kila kitu ambacho tunakihitaji kwa matumizi ya tunaweza.
Kwa hiyo ni nzuri.
Kwa upande wa kampuni ya Ubepari PC naona kwa pati yao wamefanya vizuri sana.
Utaratibu wao ni mzuri kwa sababu hauna mambo mengi, kikubwa tu pale unachohitaji ni zile taarifa ambazo umejaza kwa maana ya usajili wa taasisi ulipo, kwa maana ya chuoni, ili kama palitokea kuna changamoto hiyo ni rahisi kukupata kupitia chuo. Kwa wanafunzi ambao hawajapata,
Kwanza niwatoe hofu sababu Ubepari ni sehemu salama.
maana kwamba labda akihofia kiwango cha fedha alichonacho au hana, lakini chuo kinamhitaji kuwa na PC kwa niaba ya kufanya mitihani ile ya online. Ubepari wako vizuri kwa sababu wanakukopesha, kwa maana kwamba kama uwezo hauna kwa wakati huo, kila PC yenye mahitaji yako yapo kwa ajili ya usomaji na mitihani unaofanyika.
Labda ningependa tu kuwaomba Ubepari PC waendelee na moyo huo huo, lakini pia waendelee kufikia vyuo vingi hapa Tanzania.
Asanteni Ubepari.
Yeah, so hii ndio ilikuwa kampeni yetu ya Keep Thinking Different na hawa ndio walikuwa wanufaika wa hii kampeni. So guys, nipende kuwashukuru kwa kufika. This event isingekuwa possible bila nyie kuwepo hapa. Na hichi kitu hakijawagusa, mbona hamna hata makofi? Ndio kama nilivyosema, unajua saizi sisi hapa Ubepari hatuko kwenye surviving mode. Sawa, hatutafuti pesa ya kula. Tushatoka hiyo stage. Ningeweza kusema tujitajirishe zaidi. Yaani tuwe matajiri zaidi, yani kwamba tuendelee tu kuna nili, lakini unajua ni tuna civic responsibility ya ku change this world for the better. Sawa? Yaani lazima ujue kabisa kwamba wewe kuwepo duniani una purpose ya kubadilisha maisha ya mtu mwingine for the better. Sawa, kwa sababu miwani tunaovaa mimi sioni saizi kwa sababu ya kutumia screen. Ila aliyetengeneza ni someone ambaye alikuwa na care, si ndio hivyo? Alikuwa na love, he knows kwamba people watahangaika, so let us help them. Si ndio hivyo? Even hivi tunavyotumia hii pointer, ni watu ambao huenda walikuwa smart kama sisi, lakini they did something and for the better. So tukasema let us sisi pia to play part yetu for the better. No matter nani afanye, lakini tunasema this is right to do, let us do it. Kwa hii kwetu imekuwa kama ni charity kwa sababu ya jinsi tulivyoiendesha na profit margin, kwa sababu PC bei tunaouza ndio hiyo hiyo tunauza ofisini, lakini kwa wanafunzi tumeona tuwapendelee kwamba bana, wewe chukua tu kwa mkopo, lipa kiasi fulani tu, chukua mkataba, chuo kimekudhamini, nenda kasoma. Ukipata bumu utakuja kulipa. Na sio hivyo tu, bumu la kwanza analipa kidogo, bumu la pili anamalizia. Hakuna interest ambayo tumeweka. So we want people to remember us kwamba na sisi, kwa sababu hatu innovate kusema labda kuna kitu tunakicreate ambacho kitafanya watu watukumbuke, lakini hizi step ambazo tumefikia kwa hichi tunachokifanya tunahisi kinaweza kikawasaidia wanafunzi wetu. Tulitamani tuende vyuo vingi labda Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima, lakini hatukupata ushirikiano kwa baadhi ya viongozi. So tukasema let us do sehemu ambayo tumesoma ambayo ni Muhimbili, kwa sababu pale ni nyumbani. Nimepokelewa vizuri na uongozi, nimepokelewa vizuri na chuo kama chuo, yani it was easy na wanafurahi kitu ambacho wanakifanya kwamba yes, this is good. Wameniambia kwamba utakaa mwaka mzima hapo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wenyewe wameona kwamba yeah, it's helpful kwa sababu mikataba wameisoma. Kwa sababu kama hiyo isingekuwa wameisoma wangekuwa washatufukuza pale. Lakini wakaona kweli hawa people wanataka wawasaidie wanafunzi.
Ndio maana tuko pale. So nadhani mwakani itakuwa target ndio hiyo. So thank you. But one more thing. Can anyone anaweza kaguess? Eh? Okay. Tutakuwa tuna Creators Keynote mwezi wa 3 tarehe 1. Hii itakuwa ni watakaohitajika sasa. Ni 3D render, wanaofanya 3D rendering, visual machine learning, wanaofanya photographer wanahitaji mashine kwa ajili ya hizo vitu, wanaofanya video editing, wanaofanya engineers na architectures, wanaocheza games. Thank you.